My brother mwenye mimi nafuata akaharibika kichwa, akakuwa mwendawazimu. Kujua sasa ile dawa uchawi ni really katika imeanza kufanya kazi.
Imeanza kufanya kazi.
My brother akaharibika kichwa ikiwa anamaliza form 4 high school,
Wow.
akaharibika kabisa kabisa, akakuwa mwendawazimu. Hiyo uchawi haikufika mwisho. Ndugu yangu tu akiwa hivyo, akiwa tu hivyo, bado kichwa imeharibika, ikaruka kwangu mimi sasa, mimi huyu, mimi Pastor Rose ninayezungumza saa hii, ile uchawi sasa ikarushwa kwangu.
Ish. We Pastor Rose. Yes.
Nakwambia KG, nilirushiwa kitu kwa tumbo, kwa tumbo yangu. Kitu ilikuwa saisi na ilikuwa inatembeanga kwa tumbo kama mtoto.
What?
Ulitupiwa jini.
Oh.
Yes, ulitupiwa jini katika maisha yako, katika mwili inanyonya.
What?
Huyu mtoto wako, hiyo tumbo, kitu inatembea ndani ni jini.
What?
Yes, nilikaa na jini kwa tumbo yangu mwaka mzima. Jini, yes, mwaka mzima.
Pastor Rose, unasema nini? One year ukiwa na jini hapa.
Jini ndani ya tumbo, tumbo imefura na lianga.
What?
1 year.
Yes, my God.
Na kuambia KG, nilianza kuhara kama nimelala.
Eh.
Nilianza kuhara na hara huku na huko natapika.
What?
Nilihara vitu zenye sijaiona.
Ish.
Black, vitu siko na rangi, natapika.
Ish.
Unajua ya kwamba nilihara na nikatoa hiyo kitu.
Hiyo jini katoka kwa tumbo.
Hiyo jini ilitoka kwa tumbo yangu, nilihara nikitapika.
Eh.
Mama yangu damu ikaisha instantly.
What?
Damu ikaisha kwa mwili.
Kwa mwili. Ish.
Mwili ya mama ikaanza kufura. Ni kitu ya kushangaza. Jini ndani ya tumbo mwaka mzima.
Kai.
Jini ndani ya tumbo ya mwanadamu.
Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And by the way, I'm very happy for your support. Mmekuwa mkitusupport sana, mmekuwa mkilike, mkicomment, mmekuwa mkishare our content, mmekuwa mkisupport pia wale guests wenye wamekuanga hapa. Thank you so much, guys. I love you and I salute you all. By the way, tuna move from here outside, tumeamua kuingia kwa studio, na studio kuna mambo mengi sana. Kuna vitu nafaa tujiandae nazo kabla tutoka hapa, tusitoke twende tena mtuone hapa. So we need more cameras, more microphones, we need chairs, vitu mingi sana tunataka kutoka pa, tunataka ndio tufanyie hiyo kazi. So ukiwa pale maybe unataka kusimama na KG, unasema KG nabarikiwa sana hizo show zako, you can buy a light or camera mzuri kuliko zetu tuko nazo, maybe microphones, maybe utuulize KG chairs ya studio ni type gani, tunaweza kuambia tu, ama utuulize the type of the chairs we want, or camera or laptops or computers, nini vitu za studio, tukupe hiyo ni nini ukaweze kununua, na tutaichukua mahali popote utakuwa umetumanisha. Hata unaweza kuja Nairobi ununue na tuchukue tukafanyie kazi. And I believe, guys, you can do this. Wacha tufanye hivyo so that wale guests wanakuja hapa watoe story kwa wamefurahia. I believe tunaenda kulaunch hii studio very soon. So today we have another guest who is ready to share life experience story with you. And I'm telling you, you're going to learn so much from this one. So without wasting so much time, let's listen from our guest. Hello, Pastor Rose.
Yes.
Habari ya leo?
Salama sana.
Pastor Rose, umeniambia unatoka kule, nikashtuka.
Pastor Rose. Natoka kule Ingo, Western.
Hey, watu wa Ingoho.
Yeah. Na ugali ya brown.
Na nini? Ah, si ya white.
Ah, no.
Karibu sana.
Tunapenda brown.
Brown, mbona brown?
Ndio inapeleka kuku. Ukikula ugali na brown ya brown na kuku.
Lakini ugali na kuku inaendana.
Kabisa. Si hata na chapati, kuku na ugali.
Mimi najuanga kuku na mchele.
Ai, hiyo hapana.
Hey, director, ugali na kuku inaendana.
Hiyo hapana. Ugali na kuku, yeah.
Uko mzima lakini?
Niko mzima, ninashukuru Mungu.
Nice to meet you.
Thank you very much.
Karibu sana.
Asante.
Nimefurahia maana naamini kupitia kwa story yako our viewers watabarikiwa na watasaidika kwa njia moja ama nyingine.
Yes. Yes.
Tutawaelimisha, si ndio?
Kabisa.
So bila kupoteza wakati, nataka utuambie maombi tu kidogo. Then from there utajiintroduce kwa viewers wale ambao hawakujui na hata wale ambao wanakujua maybe mko pale nje, then you start your story.
Yes. Okay.
Yes.
Let us pray. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa wakati huu ambao umetuleta mahali hapa Jehova, ni kwa ajili ya neema yako Mfalme, si kwa sababu sisi ni wazuri wala tunashinda wale wengine, lakini kwa neema tu ambao umetupa Jehova, kwa ajili ya mtumishi wako KG Bwana wa mbinguni. Mungu, ninapotoa testimony yangu hapa na life history yangu, wacha ikaguze mioyo za watu Jehova, wacha ibadilishe mioyo za watu na maisha za watu. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Thank you.
Karibu sana.
Asante.
Jiintroduce.
Okay. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Pastor Rose Makoha. Ninatoka kule Western Busia. Mimi ni Mluhya original.
Okay.
Na napenda Mungu na nimeokoka.
Okay.
Amen.
So karibu sana. Wacha tuanzie testimony yako inaanzia wapi? Tuambie ukizaliwa umezaliwa mtu aina gani? Wakati unazaliwa ukigrow, uligrow aje? Na katika vitu zote zimehappen kwa maisha yako.
Okay. Mimi katika kuzaliwa kwangu, mimi nimezaliwa katika familia ya watoto wanane.
Okay.
Mama yangu alikuwa amezaa watoto wanane, mimi ni mtoto wa sita.
Okay.
So katika hali ya maisha yangu ya kulelewa, mimi nikizaliwa nilipata baba yangu alikuwa askari.
Okay.
Na baba yangu wakati alikuwa askari, tulikuwa kwa maisha mzuri sana ya kupendeza. Kama vile unaelewa mtu akiwa na pesa enzi zile watoto wake watakuwa sawa, tuna enjoy life.
Mna enjoy life.
Akitoka huku pahali yako kuna mkate ingine ilikuwa inaitwa kumbafu, kumbafu boflo, kile kikubwa.
Buffalo. Oh.
Akikuja nayo hiyo mkate tunaweza kula hata wiki moja, kwa sababu hiyo mkate ilikuwa kubwa sana.
Director ajui ndio naona amecheka.
So ikafika mahali maisha yetu ikakuwa kweli smart kabisa. Hata wale walikuwa mbele yangu waliweza kusoma, wakaweza kusoma vizuri, wakamaliza wengine mpaka kidato cha nne, wakafanya course tu course kidogo.
Okay.
Lakini sasa ikafika mahali katika hiyo hali ya ile maisha ambayo tulikuwa nayo, baba yangu aliweza kuoa, which is hii kuoa inaongelelea mambo ya polygamy.
Wow. Yeah.
Familia zile ambazo wamelelewa ama wamezaliwa katika polygamy family.
Yes.
Na polygamy family, kusema ukweli, uchawi katika polygamy family is real.
Okay.
Is real. So una yeah?
Uluyani pia kuna uchawi? Uluyani.
Hey.
Si tumezoea Ukambani na wapi kwingine Mombasani.
Uluya. Uluyani kuna uchawi. Yeah. Uluyani kuna uchawi tu kubwa tena mzuri kabisa.
Eh.
Yes. So katika hiyo maisha baba yangu akawa polygamy. Sasa nikaanza sasa kuelewa, kuona maisha ya polygamy vile huwa inatupeleka.
Yes.
So wakati baba alioa mke wa pili, maisha yake ama maisha yetu na mama ili change. Maisha ikabadilika kabisa. Kukawa sasa hata ile mkate sasa hakuji nayo, ile kumbafu aleti.
Ile ya kumbavu.
Haya, ile chakula tu alikuwa akienda hata mahali baba akikuja na amebeba kanyama, sasa hatuoni. Yani maisha ikaanza kubadilika.
Yes.
Na hii maisha kuanza kubadilika si ati ilibadilika tu somehow like kuna amani. Tulikoseshwa mpaka amani.
Okay.
Kwa sababu my mom sasa alikosa amani, kukawa sasa ni furugu. Baba akija huku ni furugu, akienda kule kwingine kuko sawa. So wakati huo ule mama mwingine alikuwa bado hajaanza kuzaa, alianza kuzaa baadaye. Sasa wakati alianza kuzaa ndio sasa tukaanza kujua sasa huku kwetu kumbe tumeachwa, kwa sababu sasa akaanza kuconcentrate na maisha ya nyumba ndogo. Sasa maisha ya nyumba ndogo, watoto wakaanza kuzaliwa kule. Na ukumbuke wakati sasa watoto walianza kuzaliwa kule, ujue sasa mama yangu pia alikuwa pia anazaa pia, anaendelea kuzaa. Maana nyuma yangu watoto walizaliwa wengine wangapi? Wawili nyuma yangu. Sasa hawa watoto wakati kule kuna wanazaa na huku pia wanazaa. Sasa hii maisha ikaanza kutupiga chenga kabisa kabisa. Tukakosa kuelewa, kwa sababu sasa tunauliza mam, ni kwa nini dadi siku hizi aleti hii? Ni kwa nini dadi siku hizi hafanyi hivi? Haya, mkijaribu kumfuata kule kwenye hako kwa ile nyumba ndogo, dadi anawaambia ende mcheze, ende mcheze huko nje.
Nje.
Siwataki hapa. Sasa yeye anakuwa pale ako comfortable, lakini huku tunakosa amani. Ikafika mahali sasa vita zikaanza katikati ya baba na mama. Akikuja huku ni maneno. Baba akikuja huku hawezi ongea na mama na ile upendo na ile furaha yenye alikuanga naye, aulize mama yao, leo mko aje, mtakula nini?
Yeah.
Sasa hizo maswali hatusikii. Yeye akikuja huku ni kuanza tu, Ni kwa nini hii kitu iko hapa?
Mm.
Ni kwa nini hii kikombe iko kwa meza?
Mm.
Unaona, anaanzia vitu vidogo vidogo ili atafute mama tumakosa tudogo aanze kupiga mama, which is very painful kuona mzazi wako ikiwa anapigwa.
Mm. Yeah. Anatafuta tu makosa. Mm. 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 Mm.
So baba akaanza vita na mama kila wakati akikuja.
Mm.
Sasa tunaogopa, tunajua tu akikuja huku anakuja kupiga mama, akikuja huku anakuja kupiga mama.
Mm. Yes. Mm.
Sasa sisi siku moja ikawa baba amekuja, na wakati alikuja ilikuwa wakati wa Christmas.
Mm. Yes. Mm.
Sasa ndio tukajua ya kwamba kabisa sisi sasa hatuko tena kwa nafasi nzuri kama watoto.
Mhm. Mhm.
Sasa baba akakuja Christmas. Hiyo Christmas akanunua nyama kule, wakaanza kukausha nyama hapo nje.
Mhm. Mm.
Unajua nyumbani kuna meko hapo nje, watu wanaanza sasa kuweka nyama pale kukausha.
Yes. Mm.
Huyo mama akaweka hapo. Sasa sisi mama naye akachukua kikapu, anaenda kuchuna mboga, kachuna kunde, kachuna mrenda, akakuja akapika, akasema watoto wangu, wacha tu sisi tukule hii, msijali.
Wow. Mm. Mm. Yes.
Mama alikuwa mtu wa kutupea moyo.
Mm.
Akasema wacha tu sisi tukule hii, alafu tutafanya nini?
Mm. Mm.
Tutakuwa sawa tu, maisha itakuwa sawa tu, msijali, hii ni mapito.
Maisha itakuwa sawa. Yes.
So katika hiyo hali wale wakaendelea wanakula huko, chapati zinapikwa huko, sisi hakuna hata unga, sisi hakuna hata hiyo nyama, sisi hatuna hata any.
Mhm. Yes. Mhm.
So mamangu akaanza kusoroneka.
Mm.
Unaona ile maisha ya kukaa kila saa ameweka mkono hivi, mama ni nini?
Mm.
Wachanga kuweka mkono. Mama yangu anasema hapana, juu sasa tuko watoto hatuelewi mambo ya stress ni nini, lakini kumbe mam alikuwa anapitia mambo magumu na uchungu.
Stress.
Unajua uchungu ya kuletewa mke mwenza ni uchungu, alafu huyu mke mwenza anapokuja na wewe unaanza kula shida, inakuwa inakupatia uchungu kabisa.
Mm.
So katika hii mambo maisha ya polygamy, kukawa hata sasa wale watoto wetu wale ambao walimaliza shule, wengine wanamaliza, mambo na school fees ikakwama.
Mm.
Baba akaacha sasa kulipa school fees, anasema hana pesa.
Mm.
Wale wakienda shule wakirudi, anasema hana pesa.
Mm.
Mama anasema sasa watoto watasoma aje?
Mm.
So ungejikaza tu watoto walipia wasome watoto wasome wamalize.
Mm. Mm.
Sasa kukawa hii furugu, baba hakuchoka nayo.
Mm.
Baba hakuchoka na mambo na kuoa. Baba akakuja nyumbani, akarudi, akakuja leave. Wakati alikuja leave, alikuja tena na bibi mwingine.
Mm. Yes. Watatu.
Sasa bibi third wife kwa mama sasa.
Mm. Mm.
Akakuja tena na bibi mwingine.
Mm.
Sasa huyu bibi mwingine wakati alikuja, sasa ndio mambo ikakuwa wazi.
Mm.
Na ukumbuke kitambo nyumba zilikuwa za nyasi. Mama yangu akawa nyumba yake sasa imetokana nyasi kabisa, mpaka ukuta saidi moja imebomoka.
Mm.
Mama amekatakata miti ameingiza ndani ya ukuta ili watu wakipita nje ama kukiwa na mwangaza usiku tusione.
Mm. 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 Mm.
Akaweka weka miti kwa hiyo ukuta mahali pamebomoka, alafu akachukua karatasi ya nylon hii kubwa akafunga kuzuia baridi, watoto wasipatwe na baridi.
Mm. Mm. Yeah. Baridi.
Huyu mke watatu wakati alikuja, sasa ndio hapo tulianza sasa kujua really sasa sisi tumeachwa, kwa sababu sasa upendo wa baba kwa watoto ikaisha, upendo wa baba kwa mama ikaisha.
Mm. Yes. Imeisha. Mm. Mm.
Baba sasa akakwama, sasa hata kwetu hakuwa anakuja, akahamisha upendo huko, hakuwa anakuja hata kulala kwetu, sasa hatumuoni huku kwetu.
Akahamisha upendo. Mm. Mm. Mm.
Na sasa kukawa hata akiwa huko bado akikuja huku anakuja tu vita, anakuja tu vita.
Mm. Mm. Wow. Mm. Mm.
Sasa ikafika mahali mama yangu akaanza kukua sasa na ile hali ya kuwa na stress, mpaka kaanza kuwa mgonjwa kila wakati, anakuwa kuwa mgonjwa, anaenda hospitali kidogo, na unajua anajipeleka tu ile hosi ile ya kupewa panado, unaelewa nyumbani kama huna pesa huwezi tibiwa vizuri, na hakuna hata mtu mwenye anaweza fanya nini, anaweza msaidia.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm. Au uweze pata matibabu ya. Yeah.
Sasa mama yangu akawa mgonjwa kidogo, anaamuka anakuwa sawa, na kumbe alikuwa anagonjeka sababu ya stress.
Mhm.
Na hii stress si ati sasa hiyo stress ilikuwa tu stress peke yake, ilikuwa ndani na vitu ambazo zilikuwa zinafanywa na wale wa mama.
Mm. Tueleze.
Kulikuwa ndani na vitu ambao wale wanafanya, ndio sasa ikuje imalize mama.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Which is katika hiyo hali ya hiyo polygamy, hawa wamama wakati wanaolewa sasa hawako tu ati sasa wako tu sawa, wanatumika vizuri.
Mm. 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 Mm.
Lazima walikuwa wanatafuta njia ya kuconvince baba na madawa ili atoke kwa mama kabisa na atusahau mpaka sisi.
Okay.
Yes.
Mhm.
Wakaanza sasa kutumia njia za madawa.
Kiuganga hivi.
Kiuganga uganga, yani walishe baba. Unaona hizi vitu zenye unasikia watu wakisema kuna love posho, hii madawa ya mapenzi, madawa ati mtu ameibia mtu bwana yake amechukua, ni kitu ya ukweli.
Yes. Na sasa walio walijuaje hiyo dawa? Na tunasikianga sio ya huko.
Hizo dawa ziko. Unajua sisi tuko pale mpakani, Busia ni boda, ni kwa mpaka, madawa mingi zinatoka wapi?
Okay. Oh.
Uganda.
UG.
So watu wengi wanatafuta hizo mauchawi wapi?
Ya huko Uganda.
Exactly. Wanatafuta uchawi huko.
So wanatumia hizi dawa.
Alafu kumbuke huyu mama second wife alikuwa Mganda kutoka Uganda.
Oh.
So alikuja kabisa na hizo vitu, yani anasijua za kulisha baba, za kuweka turuke, kwa sababu siku ingine ikiwa tu mama anaamuka asubuhi anapata tu kitu kama jifu kwa mlango.
Oh.
Sasa unajua yeye akifagia nyumba asubuhi, so unajua mtu anafagia, akapata kitu kama jifu kako kwa mlango. Ili yani tukisharuka sisi maisha yetu sasa inaanza kufanya nini?
Confused.
Confused. Unaona? So hii mambo sasa hao wakaanza kuingiza ndani mambo ya madawa, kulisha baba atoke kwa mama, hizi love posho, hizi nini, hizi madawa ya kutaka kutudega sisi ili sisi tufanye nini?
Sawa. Yes.
Tusahaulike na tukue confused, maisha yetu iharibike kabisa.
Yes.
So wakati tulianza, mama alianza kuona hii si kawaida. Mama yangu akaanza sasa kusema aje, juu wakati huo tulikuwa Catholic. Sasa mama akaanza kusema sasa nitafanya aje, kwa sababu sasa ninaona hii si bure, hapa kuna kitu, kwa sababu unapata mayai wametupa tu mayai iko pale juu, hakuna kuku yenye itakuja itoke ikuje itege pale, unapata mayai.
Yes.
Mama anafagia hivi ama kwa compound hivi, unaona kwa fence hapa hivi, mama anapata mayai, mayai ya kuku. Mama anashika mayai anajiuliza, hii mayai ni kuku gani inataga? Sina kuku inataga yenye inaweza kuja itage hapa.
Yes.
Wale wengine pia hawana kuku yenye kuku ziko pale sijaanza kutaga. So mama akakuwa na mambo depression, sasa maisha ikakuwa mbaya, mama akaanza kusononeka. Katika hiyo hali ya mama kuanza kufikiria sasa atafanya aje, all of a sudden my brother mwenye mimi nafuata akaribika kichwa, akakuwa mwenda simu. Kujua sasa ile dawa uchawi ni really katika inaanza kufanya kazi.
Imeanza kufanya kazi.
My brother akaharibika kichwa ikiwa anamaliza form 4 high school,
Wow.
akaharibika kabisa kabisa, akakuwa mwendazimu. Huyo my brother wakati alikuwa mwendazimu, mama akapigiwa simu kutoka shule na principal, mtoto siku 3 hajaamka, hajakuja kukula, atoki kwa dom, wengine wakikuja yeye anasema hataki chakula. Sasa wakati yeye alitoka, huyo kijana wetu wakati alitoka, alishika tu njia na miguu, na shule ilikuwa mbali, akatoka tu na miguu akakuja mpaka nyumbani.
Yes.
Wakati alikuja ameshika tu shati kwa mkono na anaongea tu peke yake. So mama akapigiwa simu aende shule achukue box, mara wampeleke hosi, mara wafanye nini, wamwangalie. Huyu kijana akakuwa mwendazimu kabisa.
Hivyo tu.
Hivyo akakuwa mwendazimu. Sasa kukawa lazima mumfunge na kamba. Msipomfunga na kamba ataenda na atapigwa, kwa sababu alikuwa anatembea tu sasa akiharibu vitu za watu.
Ama akae huko nje.
Kipata kia kwa boma ya mtu nguo zimeanikwa hapo, anatoa toa, anatupa chini, anafanya nini. So ikawa my brother ashinde wapi? Kwa kamba. My brother akang'ang'ana hivyo like 2 years.
Yes.
Mom akiwa ako peke yake, sisi baba alituacha, mama aliachwa, sisi tulibaki na mama. Haya, brother yangu mkubwa naye ikawa akasema sasa juu mambo ya masomo imefika pale imefika, wacha aende atafute kazi. Sasa akaenda Mombasa. Akaenda kutafuta kazi Mombasa, akakakaa Mombasa, akakakaa Mombasa. Baadaye anakuja kidogo. Sasa huyo brother yangu ndiye akaanza sasa kusupport mama kidogo. Akituma hiyo kitambo 500 ni mingi. Anamtumia yako 500. Hiyo 500 ndio sasa at least mom anaweza nunua kitu, anunue sabuni, aninunulie hata mimi kitabu. Hiyo uchawi haikufika mwisho. Ndugu yangu tu akiwa hivyo, akiwa tu hivyo bado kichwa imeharibika, ikaruka kwangu.
Ish.
Mimi sasa, mimi huyu, mimi Pastor Rose ninayezungumza saa hii, ile uchawi sasa ikarushwa kwangu.
We Pastor Rose. Yes.
Nakwambia KG, nilirushiwa kitu kwa tumbo, kwa tumbo yangu. Kitu ilikuwa size na ilikuwa inatembeanga kwa tumbo kama mtoto.
What?
Na niko mtoto wakati huo, niko sijui grade 4. Kitu inatembea kwa tumbo, inaenda huku, na hiyo kitu ikiamuka ikianza kutembea, ninalia, ninapiga nduru kama mwendazimu.
Wow.
Juu siwezi inama, siwezi kukaa, siwezi fanya chochote kwa sababu ya hiyo kitu kwa tumbo.
What?
Huku ndugu yangu ameharibika kichwa, amekuwa wazimu, huku imeruka kwangu.
Amekuwa wazimu. Yes.
Mimi tumbo imefura na hiyo kitu inatembea kwa tumbo.
Wow.
Tumbo inanguruma, ni kama ukiwa pale tumbo yangu ikinguruma unasikia.
Mm.
Mama yangu akasema sasa kweli hii maisha sasa mimi na watoto wangu wataisha.
Mm. Mm. Mm.
Watoto wangu wataisha ikiwa mimi tu nimekaa nimesubaa, sasa nitafanya nini?
Yeah. Mm. Yes.
Haya, wakati sasa mimi mama akajaribu kwenda hospitali, tumbo imejaa, wanasema ni maji.
Mm.
Wakajaribu kunitoa toa maji, wakitoa maji leo, kesho tumbo tena imefura.
Mm.
Hiyo kitu ikiamka ikianza kutembea kabisa naisikia na ni hata ukiona ikitembea unaishika.
Wakipima wako wanaiona.
Wakipima hakuna. Daktari ananiambia uchawi. Uchawi.
Wewe unaisikia lakini ukiwa kwa mashine hakuna.
Naisikia wakiweka kwa mashini, hata ukiweka pale kwa screen hakuna. Daktari anasema ni maji. Wanafanya scan pale inaonyesha tu ni maji, alafu hii malaa matumbo ndio inafanya tu kwa hiyo maji.
Eish.
Inapita tu kwa hiyo maji iko kwa tumbo. Lakini mimi mwenyewe naambia mam, mimi kuna kitu kwa tumbo inatembea.
Inatembea.
Inatembea nikisikia ikitoka hapa inataka kuamka kukuja hii side ama ikuje ishike abdomen hapa, nashindwa hata kukojoa.
Mm. Mm.
Unaona? Nashindwa hata kukojoa.
Mm.
Naweza kukaa na mkojo kama imenishika huku na makojoa haitoki.
Wow.
Hiyo kitu imenibana.
Wow.
Imenibana kabisa.
Mm.
Sasa katika hiyo hali mama yangu akasema sasa watoto wangu wanaisha. Kidogo mimi bado niko hivyo na maumivu, uchawi haijaisha.
Mm.
Ndugu yangu mwenye anafuata mkubwa hakugonjeka.
Mm. Mhm.
Hakugonjeka.
Yeah.
Alikatika tu.
Katika
Kukufa, yani kifo tu ile yenye unasikia mtu amekaa ni kana kwamba ameketi na kumbe amekufa.
mm. Mm.
Akiwa kwa sasa yeye alikuwa kwa nyumba yake.
Amekaa tu ametulia. Mm.
Hiyo siku hakuwa na mahali pa kuenda, sijui shughuli za vijana.
Mm.
Akasema wacha nipumzike kidogo, kitu lunch hapo hivyo.
Yeah. Mm. Mm.
You know my brother wakati alikuwa pale kwa nyumba yake hatukumuona akitoka tena.
Mm. Mm.
So mama akatuma watoto akasema enda kwa nyumba kule kwa Julius uende muangalie kama yu.
Yeah. Mm.
Mtoto akaenda, mdogo wangu. Najua mimi ni na huyo mdogo, sisi ndio wasichana, wa mbele wote walikuwa vijana.
Mm.
Akatumana kijana, akaenda mtoto huyo my sister mdogo akaenda akaangalia, akaambia mama, Julius ako lakini amelala. Na kutoka saa 7 mpaka saa hii bado analala.
Mm. Mm.
Mama akaamka akaenda pale. Imagine alipata my brother amepass. Amekufa hivyo. Hakugonjeka, hakusema chochote, vile alilala hivyo
Mm. Alienda hivyo.
Yani hii sasa kumaanisha hii uchawi ilikuwa ikumaliza nyumba yetu.
Yes. Mhm.
Ilikuwa imalize hii nyumba yote iishe completely.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa huyu ndugu yangu alipokufa, mama wakafanya matanga, baba yangu akakuja, wakati huo alikuwa hapa Nairobi, hapa Pumwani police station. Akakuja wakafanya matanga, wakazika, baba akarudi. Yani hata shughuliki, aoni ile uchungu, aoni nini.
Mm.
Wale wengine hao my step mothers wako tu sawa, familia zao zinaendelea kufanya nini?
Yeah. Mm.
Kusonga. Lakini huku kwetu sisi hatuko na amani, ule ni mwendazimu, mimi huyu ni mgonjwa na nimekonda, nimeisha kwa sababu ile uchungu siwezi kula.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa mwili yangu ikaanza kuisha na kuparara.
Mm.
Ukiniangalia kabisa unaona Rose ni mgonjwa. Watu wakaanza kuambia mama, yeye sasa huyu mtoto ukikaa na yeye hivi tumbo ndio hiyo imejaa, mtoto anakaa ni kama ako na mimba na ni mtoto mdogo.
Mm.
Utafanya aje? Fanya hivi. Watu wakaanza kupatia mama advice, wengine wanamwambia sijui aende kwa watu wa kienyeji watafute dawa ya kienyeji juu kama imeshindikana hospitali waende watafute vile nitapona.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Lakini mama yangu hakubali kwenda mahali.
Wow.
Hakubali kwenda mahali.
Yeah.
Sasa huyu matanga ya ndugu yangu ilipoisha, tukabaki tu tena bado tunang'ang'ana na ule mwingine.
Mm.
Maisha ikakuwa mbaya all over a sudden.
Mm.
Mama yangu damu ikaisha instantly.
What?
Damu ikaisha kwa mwili.
Kwa mwili. Eish.
Mwili ya mama ikaanza kufura.
Ndugu yangu hakukuwa wakati huo, hata simu hakuna. Ndugu yangu mkubwa ako Mombasa, mimi ndio niko sasa huku nyumbani na hao wengine. Mama yangu damu ikaisha mara ya kwanza, mama akapelekwa hospitali. Unajua sasa hii vitu inatufuruga tu, inatufuruga tu, inatufuruga tu. Mama yangu akakufa, mama yangu akaenda hospitali akaongezwa damu paketi ngapi?
Mbili.
Mbili. Mama alipoongezwa damu paketi mbili, juu hakuna mtu wa kutoa hospitali, wakamsaidia, wakamuweka. One week damu ilikuwa imeisha.
Yes.
Imeisha tena.
After amewekwa.
After amewekwa one week ikawa tena damu, mama damu imeisha kabisa. Sasa na hiyo wakati kukawa huko Nairobi lazima waandike telegram ndio ifikie baba pale kazini. Sasa hakuna hata mtu wa kufanya hivyo. Sasa baba yangu mdogo akakuja akasema, semeji, sasa ikiwa damu ilikuwa wameweka juzi na imeisha sasa, hii ni kawaida kweli ama kuna kitu inakunywa damu?
Yes.
Kuna kitu labda inakunywa damu juu watu wanaanza kushuku sasa.
Watu wanaanza kushuku.
Watu wakaanza kushuku sasa, hii damu hapana.
Kuna kitu inakunywa.
Kuna kitu inakunywa. Hii lazima tu tuone vile tutafanya juu.
Yes. Wakaanza kufikiria sasa.
Wakaanza sasa kufikiria kwa sababu
Yes.
hii si kawaida. Mama yangu akakaa hospitali, akakaa hospitali, hawakumuongeza damu. Mama akarudi nyumbani, wakamwandikia kule chakula, kule matunda, kule nini, wakampatia zile madawa za kuongeza damu. Mama akarudi nyumbani. Sasa mama kurudi nyumbani, akarudi nyumbani but akawa na ile hali ya uchofu, unyonge, yuko active sasa, hawezi fanya hii, hawezi fanya hii, juu chakula pia ni shida, kununua pia chakula pia ni shida.
Yeah.
Sasa kukawa siku moja, wakati mama yangu alikuwa pale ameshindikana, mambo imekuwa sasa mama ni mgonjwa.
Yes. Yeah.
Kukawa na mama mmoja akakuja nyumbani, akaambia mama, hii hali yako na hali ya maisha yako vile iko na watoto si ya kawaida, si ya kawaida.
Yeah. Washaanza kuiona.
Si ya kawaida, kwa sababu vitu haziwezi kuwa zinakufuata hivi na wewe umekaa unaona ya kwamba ni kawaida.
Umetulia tu.
Kwa sababu nyumba yako itaisha, watoto wako wataisha, na wewe mwenyewe utaisha.
Yes.
Ikiwa ndugu yangu anaendelea kuhangaika, mimi pia naendelea na kuhangaika, mambo yametukumba.
Yes.
Kila ukienda huku kukuchao ni ingine, kukichao ni kwingine, vitu zinafanyika sasa kawaida, kuku zinakufa tu, mama hawezi sasa kuvuga hata kuku, mpaka imagine kuku pia zinakufa.
Kuku kuku tu.
Kuku zinakufa.
Wow.
Ng'ombe yenye mama alikuwa nayo tunakamua tu maziwa pale asubuhi, napatikana tu ng'ombe imekufa pale kwa zizi la ng'ombe. Hakuna sasa. Sasa sisi tukabaki ni kana kwamba tunaisha.
Na baba alikuwa anachukua hatua gani hizo vitu zikifanyika?
Sasa baba hakuna hatua yenye alikuwa anachukua. Kwa sababu gani? Alikuwa ameshapikiwa zile madawa, zime change baba.
Amekuwa kitu ingine.
Amekuwa tu kitu kingine, yani akiingia pale kwa boma, kusema ukweli, huwezi ona akiangalia kwa nyumba yetu saidi ile, na anaona tu kila kitu iko sawa.
Anaona kila kitu iko sawa.
Baba haoni chochote ambacho, hata mimi kuniona tu vile tumbo yangu imefura, nikianza kulia, imagine kama nimekaa hapo nje nalala na tumbo na gagaa, tumbo inauma.
Yes.
Unaona, baba aliona ni kawaida kwa sababu ya zile madawa zenye baba alilishwa, zile madawa zenye baba vitu alifanyiwa, kwa sababu ya kutusahau sisi, ilifanya kazi. Na ndiposa nilianza na kusema ya kwamba mambo ya uchawi ni real. Mambo ya kulisha wanaume madawa na kushika wanaume wa watu ama kushika, unajua hata wengine kuna dawa ya kushika hata mdosi mahali unafanya kazi.
Okay.
Yes, hizo dawa zinafanya, yaani kwa kazi pale mdosi anakupenda tu, hata ukifanya makosa haoni. Yani ile dawa ni ya kufunika mtu, hawezi ona kitu mbaya, hata ukimwambia hii kitu ni mbaya hawezi ona.
Mutu. Yes. Okay.
Unaona? Sasa huyo mama siku moja akakuja nyumbani, akaongea na mama, akamwambia hawa watoto wataisha, na hawa watoto wakiisha, wewe utakuwa umebaki bila.
Yeah.
Na vile tunaona maisha inaendelea si mzuri, na ndio huyu bwana yako yeye aliamua kufanya nini? Kuenda pande ile ingine, wale wako sawa wanaendelea vizuri, wewe stress inakuua, mawazo inakuua, utafanya nini? Utaisha. Huyo mama akaongea na mama akamwambia, mimi na mtumishi wa Mungu, mimi na mtumishi wa Mungu, si mganga, niko na mtumishi wa Mungu ambao nimeona akisaidia watu.
Mtumishi wa Mungu. Yes.
Kwa ajili ya vitu kama hizi. Na hata akiombea huyu mtoto wako huyu na aombe na ule mwingine ule mwendazimu, hawa watoto watakuwa sawa na watapona, believe me.
Yes.
Na kwa sababu mama hakuwa anaelewa mambo ya utumishi wa Mungu, unaona, akuwa anafanya nini, alikuwa mtu akasita sita kidogo, kwa sababu sisi tulizaliwa tukiwa Catholic na hatukuelewa mambo ya wokovu, mambo ya maombi, kufanya ile mambo yake ikiwe sawa. Sasa huyo mama akaambia mama ya kwamba fanya hivi, kuna mtumishi wa Mungu wa ukweli ambao Mungu amempa neema ya utumishi. Nataka tuende, uchukue hatua, tuende kwanza umuone. Alafu tukishaenda pale ukimuona, kutoka hapo ndio utafanya nini? Wewe mwenyewe kama utakuwa umeridhika, utakubali akuje nyumbani na aweze kuomba pamoja na watoto na aombe na familia yako. Sasa huyu mama akapeleka mama. Mama yangu akachukua hatua ya kwenda pale, ule mtumishi wa Mungu ambao Mungu amempa neema ya utumishi ya kuombea watu na kuweka mikono juu ya wagonjwa na wanapona. Ikafika hiyo hali ambao mama alichukua hatua ya kuenda, mama akaenda pale akaongea na ule mtumishi wa Mungu. Siku moja huyu mtumishi wa Mungu akakuja nyumbani. Wakati alikuja nyumbani, alipata yule ndugu yangu ikiwa amefungwa kwa kamba, akapata mimi naye tumbo imefura, hiyo kitu bado inatembea kwa tumbo, siwezi kula, nimekonda, nimebadilika, ukiniangalia unaona kana kwamba mimi sina damu, nimekaa ni kana kwamba mtu ambao niligonjeka kama miaka 20 iliyopita. Sina nguvu, sina kitu chochote kwa mwili, amani hakuna. Sisi sasa tukawa watu ambao hatueleweki katika maisha yetu.
Yeah.
Sasa huyu mtumishi wa Mungu alipokuja nyumbani, na ni mtumishi wa Mungu wa ukweli ambao Mungu amemupa neema. Unajua kuna neema ambao Mungu amepatia mtu, mtumishi wa Mungu.
Yes.
Wote neema hasifanani. Neema za utumishi hasifanani.
Okay.
Neema ya utumishi wa Mungu, kuna ule ambao Mungu amempa neema ya kuombea mgonjwa anapona, ya kuombea majini inatoroka.
Okay. Inatoroka.
Kuna neema ile ya kuombea mwendazimu.
So kila mtu ako na kitengo yake.
Kila mtu ako watumishi wa Mungu wako na neema iko tofauti. Na watumishi wa Mungu wa ukweli ambao Mungu amepea neema pia ni tofauti.
Okay.
Si wote wameitwa na neema. Kuna wale hawana neema katika utumishi wao. Kuna wale wa kutafuta tu pesa, kuna wale ambao wanatafuta mali. Unaona, kuna wale wanatafuta mali wamejituma.
Wamejituma.
Lakini kuna wale watumishi wa Mungu ambao Mungu ameita na Mungu anawatumia na Mungu amewapa kibali na neema.
Yes.
Unapomuona mtumishi wa Mungu ambao Mungu amempa neema na kibali ya utumishi, ukimuona unaona kweli huyu ni mtumishi.
Yeah.
Huyo mtumishi alipokuja nyumbani, akapata ndugu yangu amefungwa mikono.
Yes.
Mimi niko pale nimelala, tumbo iko hivi. Hiyo kitu inanisumbua, inatembea ndani ya tumbo.
Yes.
Akauliza mama, hawa watoto wako wapi?
Yeah.
Tulikaa nje, tulikuwa na miti kubwa kule nyumbani. Kuna miti inaitwa fenesi. Sijui kama unajua hiyo miti inameanga na ile matunda ingine kubwa ndani, ukipasua ni yellow ndani.
Okay.
So hiyo tukakaa hapo, mtumishi amekaa hapo, mama akasema ule kijana hataweza kukuja kukaa hapa, not unless nitafute watu wanisaidie juu tukimfungua atatoroka.
Yeah.
Mama akaita jirani, wakakuja wakamsaidia, wakamleta pale, akakaa pale chini. Mimi pia kaambiwa wameweka hapo jambi juu siwezi kaa juu tumbo inakataa.
Unalala tu.
Ninalala tu, nikawa nimelala pale kwa jambi. Huyu mtumishi wa Mungu akaanza kuhoji mama.
Yes.
Kwanza akaambia mama, kabla hata niombee watoto, nataka niombee wewe.
Okay.
Kama unakubali umpokee Yesu awe mwokozi wa maisha yako, umkubali Kristo Yesu katika maisha yako, ndio ufanye nini? Nichukue hatua ya kuombea watoto, kwa sababu wewe kama mzazi ndio unaweza chukua hatua ya imani kuaminia watoto wako.
Yes. Yes.
Mama akasema nimekubali. Mchungaji akamwambia kwamba piga magoti.
Akapiga magoti.
Yeah.
Wale ikiwa wamama wale wengine wako tu kwa manyumba zao, lakini wanaona what is going on. Si ati wamejifungia, ni kuchungulia tu, wako huko wanafanya shughuli zako, wanafanya shughuli zao huko, lakini wanaona kile ambacho kinafanyika pale.
Ni kuchungulia tu. Yes.
Mama akapiga magoti chini, mama akaombewa. Wakati mama aliombewa, huyu mtumishi wa Mungu akasema, Mungu akubariki sana mama, na ninajua ya kwamba kwa kukubali kwako kutaokoa, kutakomboa familia yako na kutaponya watoto wako na kutaendelesha maisha yako. Hii damu yenye unaona ya kwamba hii damu inaisha, si damu ati inaisha tu kawaida.
Yes.
Hapana, ulitupiwa jini.
Oh.
Yes, ulitupiwa jini katika maisha yako, katika mwili inanyonya.
What?
Huyu mtoto wako, hiyo tumbo, kitu inatembea ndani ni jini.
What?
Yes, nilikaa na jini kwa tumbo yangu mwaka mzima. Jini, yes, mwaka mzima.
Pastor Rose, unasema nini? One year ukiwa na jini hapa.
Jini ndani ya tumbo, tumbo imefura na lianga.
What?
1 year.
My God.
Huyo mtumishi wa Mungu akaambia mama, huyu na yeye wakati alitoka akienda shule aliruka mayai. Kuna mahali penye aliruka mayai kwa njia hapa nje, mahali penye njia sina, alipata mayai. Na kweli mama akasema kuna siku mtoto alikuja akaniambia nikitoka nikienda shule asubuhi saa 11:30, mama nilipata mayai pale kwa geti yetu.
Yeah. Huyu wazimu ndiye aliruka.
Huyu wazimu alikuja akaambia mama, lakini sasa unajua kwa sababu mama hakuelewa what is it, mama hakuchukulia hatua uzito.
Uzito.
Lakini sasa wakati huyu mtumishi wa Mungu alitamka hiyo mambo na mayai, ndio ndugu yangu akasema, mama akakumbuka, akamwambia nakumbuka huyu mtoto aliniambia akitoka shule ya kwamba alipata mayai kwa gate, akapita yeye akaenda shule, lakini aliona mayai na akapita akae.
Yes. Yeah. Akaruka. Akaenda.
Basi mtumishi wa Mungu akasema hiyo ni uchawi ambao ulitumwa kumaliza nyumba yako, unaelewa, kumaliza familia yako, kumaliza watoto wako na kufanya watoto wako wako confused.
Wa. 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 Yes.
Nataka kuambia KG ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu akasema sasa anataka kuomba. Neema ile, kusema ukweli, neema ile Mungu amepatia watumishi wa Mungu ni tofauti. Ile neema mtumishi wa Mungu ule amepewa ni ya kiungu. Akakuja mahali penye nilikuwa nimelala. Akaniwekea mkono wapi? Kwa tumbo.
Kwa tumbo.
Wakati aliniwekea mkono kwa tumbo yangu ikiwa nimelala, tumbo iko huko. Akaanza kuomba, akivunja nguvu za majini. Akiomba, akivunja nguvu za uchawi. Akavunja, akaomba kabisa na ile uzito na ujasiri ambao neema yenye Mungu amempa.
Yes.
Na kuambia KG, nilianza kuhara kama nimelala. Nilianza kuhara na hara huku na huko natapika.
What?
Nilihara vitu zenye sijaiona.
Ish.
Black, vitu siko na rangi, natapika.
Ish.
Unajua ya kwamba nilihara na nikatoa hiyo kitu.
Hiyo jini katoka kwa tumbo.
Hiyo jini ilitoka kwa tumbo yangu, nilihara nikitapika. Hiyo kitu ilitoka kwa tumbo yangu. Ushaiona kitu kama balloon, kama kabaluni, yani ukishika hivi inaingia ndani, iko na hewa ndani, ndio ilikuwa inatembea huku, lakini hiyo kitu ilikuwa jini.
Yes. Yeah. Yenye iko na hewa. Wow.
Nilihara jini, nilitoa jini kwa tumbo, ndio hii hapo chini.
Mkaiona ndio hii. Wow.
Ingekuwa wakati kama huu watu wako na video ama vitu kama simu za nini, wangepiga picha.
Video nini, simu za nguvu. Wow.
Nilihara hapo na huku natapika.
Wow.
Pastor akasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Bwana. Yeah.
Wakati hiyo nilitapika na kuhara hiyo, pastor akasema muache atulie. Na kuambia KG, tumbo yangu,
Ilirudi
tumbo ilirudi.
kawaida.
Akimaliza hivyo na nikaanza kusikia njaa.
Ai. Ukaanza hapo hapo.
Nikasema hapo nikasikia njaa juu sasa nimetapika na nimehara, hiyo kitu imetoka iko ndani ya unyesi pale, na ni mbaya, kitu mbaya. Ukishika hivyo unaonanga vile placenta inakuanga, hiyo kitu inakuwa design ya placenta. Yes, inakaa placenta. Ukigusa hivi na kijiti inaingia ndani, lakini ni kitu hivi. Nikasema nasikia sasa mnipe uji, nguvu imeniishia, nataka uji.
Yes.
Pastor akaambia mama, kimbia haraka, koroga uji, patia huyu mtoto akunywe.
Lakini before kuombea mama alikuwa ashaokoka.
Yeah. Mama alikuwa ameshaokoka sasa. Mama alikubali kuokoka ndio huyo pastor aweze kufanya kazi. Kwa sababu alimwambia bila wewe kupeana maisha yako kwa Mungu hauwezi, watoto wako Hawawezi kukombolewa kwa sababu wewe ndio mzazi.
Yes. Mm.
Uwabebee imani. Kukombolewa kwako kutakomboa watoto wako.
Mm.
Ndugu yangu naye, mimi sasa si nimewekewa uji pale, hiyo kitu iko pale, yani ni kitu ya kushangaza.
Mm.
Jini ndani ya tumbo mwaka mzima.
Kai.
Jini ndani ya tumbo ya mwanadamu.
Hata hukuwa nakula najua labda.
Sikuwa nakula kwa sababu utakula, ukikula tumbo inajaa kabisa.
Eh.
Ni uji ama strong tea. Na nimeisha, mwili yangu ilikuwa inakaa jifu. Kwa sababu ile kitu pia, hiyo jini pia ilikuwa inanikunywa damu. Ukumbuke, kwa sababu nguvu yangu inakuwa kidogo, siwezi enda shule, nitaenda aje?
Mm-hmm. So ukikula na inakunywa damu.
Inakunywa damu, inakunywa damu.
Ukikula inakunywa damu.
So ikawa niko tu sasa ni kama naipatianga food.
Mm. Mm.
Nikikula ni kama inaenda pale.
Mm.
Sasa akamaliza, mimi nikawa hapo nimelala na kunywa uji.
Mm.
Kama nimelala tu hivi, mama akanishikilia hivi nikunywe nipate nguvu.
Uji. Mm.
Naye ndugu yangu akamwambia wamlete. Ndugu yangu pia wakamleta hapo, wakafungua ndugu yangu kamba.
Yes.
Huyo pastor akasema mumfungue, hakuna kitu atafanya.
Yes.
Neema.
Neema.
Neema yenye mpaka pepo zinatii, neema ambayo hata wachawi wanatii.
Wow.
Ndugu yangu akafunguliwa kamba.
Mm.
Pastor akamuuliza, Julius, unaniona? Akasema, ah, nakuona.
Mm.
Mimi ni nani? Sikujui. Ni nini inafanyika kwa maisha yako? Sijui.
Mm.
Huyo pastor akachukua tu hatua ya imani akasema, piga magoti.
Mm.
Ndugu yangu akapiga magoti.
Akiwa tu wazimu hivyo hivyo.
Akiwa tu wazimu, saa hiyo ametulia.
Wakati mlimfungua kamba hakutoroka.
Hakutoroka.
Okay.
Nakwambia kuna neema yenye Mungu amepatia wachungaji, watumishi wa Mungu wako na neema tofauti.
Oh, yeah. Mm.
Kuna ile hata mwendazimu akikuona anatulia. Akiwa mapepo yanatii.
Mapepo yanatii. Mm.
Unaona?
Yes.
So hiyo mapepo yenye ilikuwa inafanya ndugu yangu akimfungua anatoroka ilitii.
Uh-huh.
Na akafunguliwa na akaombewa.
Yeah.
Wakati aliombewa, ndugu yangu akaanguka chini. Kuanguka chini akaanza kuongea.
Mm.
Ndugu yangu akaanza kuongea moja kwa moja, akitaja majina, akitaja majini, majina za majini. Kuna majina za majini.
Okay.
Mababu wa mababu wa mababu wa mababu.
Okay.
Unaelewa?
Mm-hmm.
Sasa unajua anataja zile majini, anataja majina za mababu wa mababu zile, akisema mahali zimetoka, vile alifanywa, vile alifanywa.
Mm. Lakini sio yeye, ni hizo vitu zinaongea.
Ni hizo vitu zinaongea, sio yeye anaongea vile ameanguka pale chini. Sasa ni hizo vitu zinaongea sikieleza, sikieleza, sikisema vile alifanywa, vile alifanywa, mpaka vile alikuwa shule, mpaka vile vitabu zake.
Mm. Yes. Yes.
Vitabu zake zilichukuliwa.
Oh.
Yes, vitabu zake za shule zilichukuliwa.
Mm. Mm.
Hizo vitabu zikapelekwa mahali, zikafungwa, zikafanywa aje.
Mm.
Uchawi, wachawi wanajua vile wanafanyanga hizo vitu zao, zikafanywa.
Yes.
Lakini huyu mtumishi wa Mungu akafanya nini?
Kamwombea.
Akamwombea.
Yes.
Wakati alimuombea, ndugu yangu alitulia. Wakati alitulia, akamwambia kaa hapa sasa.
Mm.
Akampatia kiti, akakaa, akaangalia mikono yake, akauliza pastor, ni nini inanifanya mikono juu kushindwa, amefungwa na kamba, saa ingine wafunge miguu, sasa ziko na alama, zimechubuka.
Mm. Yeah. Zinaumiza.
Anauliza ni nini ilikuwa inanifanya, yani akili yake ikarudi, imerudi sasa.
Imerudi. Mm.
Sasa ndugu yangu akawa salama. Mama ile damu kuisha, haikuisha tena. Mama yangu maisha yake sasa ikakatch up.
Okay.
My brother akarudi shule.
Mm-hmm.
Mimi tumbo ikaisha.
Yes.
Sasa wakati maisha yetu sasa ikarudi normal kabisa, mama, mimi, brother yangu na watoto wetu sasa tukawa sawa.
Mm. Mm. Sawa.
Lakini sasa kitu ile bado ilikuwa bado inakula mama, inakula familia yetu, ni zile madawa kwa baba.
Mm. Oh, yeah.
Wale wa mama hawakuchoka kufanyia baba zile madawa, kumlisha, na roho ya baba kukataa kurudi kupenda mama, kutusaidia, kutuinua.
Mm. Kuwasaidia nini?
Lakini sasa mambo na mateso, mambo na majini kututupia hizo, mambo ya kufura tumbo, ule mwendazimu ndugu yangu akapona, maisha ikakuwa sawa.
Imeisha. Mm.
Sasa mama yangu akarudi katika hali yake ya kawaida.
Ya kawaida. Mm.
Mama yangu akakuwa katika hali yake ya kawaida, akaanza sasa kujifanyia kazi yake kwa boma kama mama.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa baadaye tu After sasa tumeshapona, ndugu yangu amerudi shule akamaliza shule, mimi pia sasa nikaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Mama akawa anafanya fanya vibarua akilipa school fees kidogo, mimi nikafanya nini pia nikasoma, lakini si kuenda mbali.
Mm.
Hiyo ni story ingine ya siku ingine.
Mhm. Okay.
Hiyo itakuwa story ingine, sijui sitaki kusema nilifika wapi.
Okay.
Sitaki kueleza, iko chini ya maji.
Umeiweka chini ya maji. Lakini swali ni kuna mtu anataka kujua. Now, hiyo siku mmeombewa. Wewe umepona, brother yako wazimu imeisha, mama yako damu imesimama. This mama au wa wengine reaction ilikuwaje?
Sasa reaction yao wakati waliona huyu, walijua, walianza kusema mama yangu ameleta mganga.
Mm. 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 You see?
Yeah. Walianza kureact wakisema sasa mama ameleta mganga, na wakaambia baba ya kwamba mama alileta mganga kwa boma.
Yeah. Mganga. Mhm. Yes.
Siku baba alitoka kazini akikuja nyumbani, wakamfeed.
Mm. Na hiyo uchawi tena.
Wakaanza kumwambia maneno sasa, huko kwingine kulikujwa mchawi na mganga.
Maneno yani. Mm. Mm. Na mganga. Mm. Mm.
Mchawi mganga alikuja huko, wakafanya vitu hapa, wakafanya vitu, wakafanya matapiko, unaona matambiko.
Yes. Mm. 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 Yes. Yeah.
Wakafanya sasa sisi ati, alafu anajifanya ya kwamba alikuwa anaomba, lakini sisi tuliona kama alikuwa mganga.
Mm.
Hati sasa si unaona hata huyo kijana ufinyoe sasa, unaona kama kijana sijui nini.
Mm. Ni maufinyo sasa.
Sasa baba yangu akareact vibaya sana.
Yeah. Mhm.
Baba akareact vibaya sana, akakuja huku kwetu sasa kwa nyumba jioni, akaambia mama, kaa hapo, watoto tumekaa hapo.
Mm. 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 Mm.
Akasema, kwani nani anakupea ruhusa ya kuleta mganga kwa boma yangu?
Mm. Mm. Yes.
Mimi unaonanga nikienda kwa waganga? Mimi siendangi kwa waganga. Mama akamwambia si mganga, alikuwa tu mtumishi wa Mungu, nililetewa na mama rafiki yangu, maana ameona shida ambazo niko na.
Mm. Nazo.
Baba akamwambia hapana, shut up, you're stupid, oh useless woman.
Mm. Mm. Mm.
Akaanza kutukana mama vibaya sana na kurukia mama.
Mm.
Vita ilikuwa mbaya sana KG.
Wa.
Vita ikawa mbaya, mamangu akapigwa ni kama anauawa.
Mm.
Alileta mganga nyumbani, finyo zimetoka the other side.
Mm.
Mama alileta mganga, mama akapigwa kabisa.
Mm.
Tukajaribu kuangukia mama, tukisonga tukishika mama tunapigwa pamoja na mama.
Yes.
Yes, baba anatupiga, akipiga mateke, akipiga teke unaanguka huko.
Mm.
Unaelewa vile askari vita vyao vinakuanga boot.
Buti. Pa. Mm.
Kwanza anapenda kukukanyaga hivi, anakukanyaga.
Eh. Yeah. Mm.
Unaona, baba alikuwa anatukanyaga hivyo kama waizi.
Wa.
Anaturusha, anatukanyaga, na unajua ni usiku na nyumba kitambo si ati ni nyumba ya bedroom.
Mm.
Nyumba kitambo alijenganga tu nyumba kubwa, ni curtain tu wataweka pale.
Unakaa tu hapo.
So unarushwa huko, ukirudi pande hii, ukienda unalia, unamshika mguu, acha mama, acha mama, which is painful, uchungu, mnalia. Unaona, baba anaendelea kuchapa mama, lakini alipiga mama vibaya sana kwa sababu ya zile madawa zenye zilimgeuza, hawezi kujua ya kwamba anafanya nini.
Yeah. Mhm. Yes. Yeah. Mm.
Yes, maisha ikakuwa mbaya, mama akagonjeka tena, lakini ile tu ugonjwa ya maumivu ya kupigwa.
Mm. Raha ya wale ilikuwa nyinyi mkosekane kabisa, yaani muishe kabisa au watawala.
Sisi tukose na tuishe. Tuishe. Aha.
Wa.
Sasa wakati sasa mama hiyo story ya mama akagonjeka tena akapona kwa sababu ya hiyo mapigo tu, akarudi maisha yake life.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa hapo ndio sasa wakati na sisi sasa mama akashikilia ule mtumishi wa Mungu, ikawa sasa sisi na sisi pia tumjue Mungu.
Mm. Mungu. Mm.
Sasa huyo pastor tena sasa mama akawa sasa tunaenda na yeye church. Sasa tunaenda huko, tukaacha kuenda sasa Catholic huku, sasa ikawa tunaenda pale.
Yeah.
Sasa kwenda huko tukaombewa hata sisi. Tukaanza sasa kujua mambo ya Mungu, tukaanza sasa kujua kanisa, kujua vile Mungu huwa anaponya.
Mm. Anafanya kazi.
Ikawa sasa ni ushuhuda. Mama akisimama pale anatoa ushuhuda, watu wanalia wakitoa ushuhuda ya watoto wake na mateso vile amepitia.
Mm.
Watu wengi hata sasa wana ushuhuda wa mama unafanya sasa ile kanisa watu, mama akaanza kupeleka watu.
Mm.
Sasa mama anasema kuna mtumishi wa Mungu amefanya hivi, neema yake kwa Mungu ni neema ambayo imebeba uzito na imebeba utukufu na iko na kazi na unaona kitu yenye inafaa.
Mm. Yeah. Uzito. Yes. Yeah.
Mama akaanza sasa pia akitolea watu ushuhuda, ulifanyaje ndio mtoto huyu akapona?
Mm. Mm.
Ulifanya nini ndio ule mwingine mwendazimu akapona?
Mm. Yeah.
Mama anawambia mimi sikuenda kwa mganga, mimi nilienda kwa mtumishi kwa Mungu, kwa mtumishi wa Mungu.
Mm. Kwa Mungu. Yes.
Kupitia mtumishi wa Mungu mimi nikapata ukombozi wa familia yangu, wa watoto wangu
Mm. Mm. Kwa hivyo inamaanisha mtu yoyote ambaye ako na madhabahu yoyote ama kitu chochote kupitia kwa mtumishi itakuwa sawa.
yoyote. Kupitia kwa mtumishi wa Mungu ambao amebeba neema.
Nimekwambia neema ile ambayo inaweza mfungua, ambayo inaweza kuvunja madhabahu ya uchawi, ambayo inaweza kuvunja madhabahu ya majini.
Ambaye amebeba neema. Yeah. Yeah.
Kwa sababu neema.
So kumaanisha nyinyi pastor pia nyinyi wenyewe mnajijuanga kuna wakora na wakweli.
Exactly. Kuna wa ukora na kuna pastors wa ukweli, na kuna wale ambao pia Mungu amewapa neema ya ukweli, na kuna ile neema ya uongo.
Yeah. Wakweli. Mm. Okay. Okay.
Unaelewa?
Mm.
Yeah.
So wa uongo pia wako na neema yao ya uongo.
Wako na neema yao ya uongo kwa sababu neema yao ya uongo inakaa aje?
Yeah.
Wakati mtu anakuja kama sahi KG na kuambia kwamba unaona sasa wewe naona kama kuna shida uko nayo.
Yeah. Mm. Mm.
Hii shingo inakuumanga.
Eh. Eh.
Hii shingo inashinda ikikuuma.
Eh.
Haya, naona miguu yako huku chini, hii miguu na hii miguu haiko sawa.
Eh. Eh.
Hii miguu inakushinda ikuuma na magoti, unasikianga aje saa ingine ukiamka asubuhi, unasikia aje, unaelewa?
Eh. Eh. Na labda chenye anasema ni ukweli zaidi.
Lazima labda chenye anasema ni ukweli, lakini sasa kitu itafanya labda ujue huyu mtu si mtu ambao ako na ile neema ya ukweli.
Eh. Eh.
Mtumishi wa Mungu ambao ako na neema ya Mungu ya ukweli haitishi pesa.
Mm.
Haitishi pesa. Siwezi kukuambia nipee pesa nikuombee hii miguu iache kukuuma.
Mm. Omba, enda. Mungu akikubariki.
Nikuombee neema ya Mungu itoshe, nikuombee Mungu aende akubariki, uendelee na maisha.
Yeah. Mm. Wow.
Uishi.
High five.
Amen.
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 Tuendelee na story.
Okay, sasa wakati maisha yetu ilikuwa hivyo, tukaanza kwenda kanisani.
Yeah. Mm. Mm. Yes.
Sasa unajua ile katika hali ya kwenda kanisani bado uko young, nimefika stage fulani hiyo ya teenagers, huwezi shikilia sana, huwezi jua sana kidogo Na tena ujue pia teenagers, usichana pia imechipu ndani, sasa unaanza pia kupendeza.
Mm. Yeah. Mm. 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 Umejua jua tu vitu. Mm. Eh.
So unajua Mungu kuna mambo pia unaanza kuonaona.
Kuna mambo umeanza kuonaona. Mm.
Sasa tukaanza kwenda kanisani. Hapo ndio sasa tulishika mambo ya Mungu na tukashika mambo ya kanisa, na sasa tukaokoka, tukaanza sasa kulelewa katika Ukristo, tukijua ya kwamba kuna uchawi katika maisha na kuna madawa katika maisha na kuna Mungu.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Na kuna Mungu. Yes.
Kuna vitu tofauti katika maisha ya mwanadamu.
Mm. Mm. Hapo mkajua ukweli sasa.
Hapo sasa tukajua ukweli, kwa sababu si kuenda hospitali jini likatoka kwa tumbo.
Yeah. Mm.
Si ndugu yangu hakupelekwa hospitali, atapelekwa Mathare ama hospitali yoyote ya wazimu, ni maombi.
Mm-mm. Kweli.
Tukaanza sasa kujua, na nikakuwa ikiwa ninajua ya kwamba kuna Mungu katika hii dunia, kuna Mungu, there is God.
Mm. Yes. There is God in heaven.
So long as tu umekutana na mtumishi wa Mungu ambao ni mkweli na ambao amebeba neema ya ukweli na ako na neema ya kufanya kazi ya Mungu na maombi yake, mikono yake ni safi pia, si mikono ya kuguza vitu vibaya, si mikono ya kumwaga damu, hajajichanganya.
Mm. Mm. Mikono yake ni safi pia. Mm. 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 Hajajichanganya. Mm.
Good.
Mm.
So hiyo maisha yetu sasa ikaanza kuenda hivyo.
Okay.
Sasa wakati ilienda hivyo, baba yeye akawa bado tu anaendelea kule, lakini kafika mahali baba madawa ilikuja ikafika mahali sasa ikamchanganya na akaribika.
Mm.
Baba yangu alikufa kifo mbaya.
Mm.
Yes.
Aje.
Sasa baba wakati alianza kugonjeka akawa amefura. Baba alifura kichwa, akafura boil hapa, akafura boil ingine hapa, baba akafura boil ingine wapi?
What?
Kwa kifua.
Ish.
Yes. Kujua ya kwamba sasa ile uchawi yenye alikuwa anafanyiwa, zile madawa zenye alikuwa anapewa akikula, silikuja sikageuka.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukumbuke ya kwamba wakati huyu mtumishi alikuja akaomba na sisi tukafunguliwa, ujue hii madhabahu yenye tulikuwa tumewekwa ndani ya uchawi juu tumefungwa, si iliacha, iachilia. Sasa ikarudi back to the center. Baba yangu akaanza kugonjeka, baba yangu akashindwa kwenda kazi, akapigwa transfer, akarudi kule nyumbani Busia, akawekwa pale sasa akuwe anafanyia kazi kari.
Ya atoke nyumbani akienda.
Lakini ungeangalia kichwa, ukimwona juu askari wananyoa nywele, unaona ni kama pembe.
Mm. What?
Yes. Ukaona pembe hapa, baba kifua hapa imefura. Akifungua hivi unapata imefura kitu kama kiboili kimao, lakini hakina mdomo, ni uvimbe, imefura.
Mm.
Kichwa unaona baba yangu ni kama ako na pembe, ukimwona hivi unaona
Pembe mbili.
Baba akastresika, baba akastresika, akahangaika na magonjwa. Sasa unajua wale Wenye walikuwa wanasema mama alileta huku mganga, wakaogopa vile watakuja waongeleshe mam, juu hawaongeangi na yeye vizuri, ni kumwambia tu wewe utahangaika paka ukufe, utahangaika paka uteseke, sijui whatever.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Unaona, maongeo yao kwa mama ni mbaya.
Mm. Mbaya.
Baba aligonjeka akapelekwa hospitali, wakifanya scan wanasema ni boil zilifura.
Yeah.
Daktari anasema kama zinaweza pasuliwa haziwezekani.
Mm.
Wanasema iko ingine sijui imefika, sijui iko karibu kunini ile skull ya ndani, so hawezi fanyiwa operation.
Wa.
Haya, nguvu pia inamuisha, unaona mwili yake haina, iko weak, hawezi fanyiwa.
Mm-hmm. Hana nguvu.
Na miaka pia ukumbuke ni miaka pia inaenda. Sasa daktari wakasema hata akienda theater anaweza baki theater.
Mm. Yeah.
So huyu wacha tu tumuti.
Tumetibu.
Baba akakaa hospitali, akawa anaenda anarudi, anaenda anarudi, all of a sudden he passed away like that.
Hamukuleta huyo pastor amwombe.
Sasa kwa sababu ya wale, na sasa baba alikuwa sana kwa mikono ya wale, na sisi unajua tulikuwa bado hatujawekwa na ile uwezo ya kuenda kuface those mama, kuwaambia sasa wacha tufanye hivi.
Mm. Mm. Oh. Mm.
Ingekuwa kama saa hii ningekuwa na ujasiri, nimwambie, nimesema mama, sikia, daddy hawezi kufa, please mwachilie daddy, tupeleke yeye kwa maombi.
Ungeenda na usimame hapo. Yeah. Kwa madhabahu.
Yes, tupeleke kwa madhabahu, baba aombewe, afunguliwe, apone.
Yeah.
Lakini sasa kwa sababu tulikuwa that age ambao ni teenager, nani atakusikiza?
Mm. Hamna sauti.
Hatuna ile sauti exactly, hatuna ile sauti yenye tunaweza ambia hawa mama wakubali baba aletewe nini.
Mm. Mm. Yeah.
Na ukumbuke wale si watu wanaenda church, hawako wanaendanga church juu sasa hata sijui walikuwa wanaenda church wapi, I don't know, sababu si kuwaelewa. Sundays tu unaona mtu ako kwa shamba, ninyi mkitoka mkienda church wameenda shamba wanalima, unaona.
Yeah. Mm.
So katika hiyo hali baba alikufa na tukazika.
Mm.
Baba kuzika, sasa maisha ikakuwa mbaya.
Wa. Wa.
Sasa yetu iko sawa, baba akifa, sasa sisi maisha yetu ikawa sawa juu sasa tulimjua Mungu.
Eh. Muka celebrate. Mm.
Sasa maisha yetu si vile ilikuwa. Wale ambao sasa walikuwa nayo wanamwabudu baba, sasa baba si ametoweka, maisha ikaanza kuharibika.
Mm. Yes. Mm.
Wamezoea pesa za baba, wamezoea wanakula vizuri akikuja, wamezoea yaani hali yao maisha yao iko sawa, ehe, chakula zetu.
Mm. Wakachukua nyama zenu na chakula zenu.
Sasa maisha pande ile kukawa mbaya, kukawa mbaya.
Yes.
Katika hiyo hali ya maisha yao kusoroteka, baba amekufa, sasa ni lazima wajitafute. Sasa unajua wanashindwa sasa ni wapi sasa wataenda?
Mm.
Si sasa kila hawajazoea hiyo maisha ya kutafuta.
Hawajazoea hiyo maisha ya kutafuta. Mm-mm.
Sasa ikawa wakae tu hivyo peke yao.
Mm.
Wakaanza sasa kila mtu kushika tu barabara yake, anafanya hii, anafanya hii, anaenda huku.
Mm.
Wakaanza kujichanganya, wengine wanaanza kuleta tu sasa wanaume, unaona, kwa nyumba juu sasa hakuna otherwise.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Sisi tukaendelea vizuri.
Yeah.
Naye mama akawa tena akakuja tu akawa sawa vizuri.
Mm.
Mama alikufa tu kifo yake sasa yenye tu Mungu alimuita katika hali yake ikiwa sawa.
Mm. Ya Mungu tu. Mm.
Sasa mama yangu akawa naye pia akakuja akapass, but akapass kwa njia mzuri, kama maisha yake imebadilika, kama ameokoka, ameshakubali Yesu, na sisi akatuacha kama sasa tuko kwa msingi wa Mungu.
Mm. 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 Yeah. Mm. Yeah. Msingi wa Mungu.
Unaona sasa?
Na mmekuwa wakubwa.
Na tumekuwa kuwa wakubwa sasa, tunajielewa, unaelewa? Sasa hapo ndio maisha yetu ya wokovu na maisha ya mwito ikatokelezea. Hata even I talk now, my brother mwenye tulibaki sasa wawili, mimi na my brother. Hao wengine walikuja sasa wakagonjeka tu maisha nini yao. Hata huyo brother yangu huyo mwenye aliombewa alikufa 2 years ago nyuma, huyo aliombewa wazimu, alikufa 2 years ago huko nyuma.
Mm. Yeah. Wow. Yeah. Mm. Mm.
Sasa mimi sasa na huyo brother yangu ni is a bishop.
Eh.
Yes, my brother is a bishop, Gethsemane Ministry.
Huyo tutamleta hapa. Huyo lazima akuje hapa.
Yes, ako Ako huko ni bishop sahi, Gethsemane Ministry.
Eh.
Branch yao iko hapa Gethsemane. Iko hapa Nairobi B Center.
So tuletee pia atupe story.
Yeah. Sawa.
Tuletee pia atupe story.
Siku moja akikuja kutembea Nairobi nitamuita, nitamleta.
Mm. Mm.
So tulibaki wawili, is a bishop ama pastor.
Mm. Okay. Okay.
Mungu akatuinua katika viwango vingine, kule kwingine maisha ikaenda vibaya zaidi.
Yeah. Kule baba yako akifa kule, zile familia mbili walikuwa na watoto wangapi?
Huyu mwingine alikuwa amefikisha 5.
Mm. 5 children. Ish.
Watano.
We.
Haya, huyu mwingine naye hakufanikiwa.
Yeah.
Huyu wa mwisho huyu hakufanikiwa kupata mtoto na baba na hakuwahi zaa.
Mm. Mm. Wow.
Yaani niseme alikuwa tasa, ni mtu wa Mungu hakumfanikisha kupata.
So huyu wa pili alikuja kama amejihamu. Ni kuroga na kuzaa na kushika boma.
Na kuzaa, anaroga na kushika boma kabisa, lakini maisha yake ikaenda vibaya zaidi.
Wow. Unasikianga chenye unapanda?
Utavuna.
Utavuna. Huwezi panda mahindi uvune maembe.
Huwezi.
Utavuna tu hayo mahindi.
Sasa alivuna kwa sababu maisha ikuja ikakuwa mbaya sana pande wake. Sasa si nikwambia, wakaanza kujichanganya, akakuja sasa akatoka nyumbani, akaenda akajirentishia nyumba, maisha ikakuwa mbaya huko.
Na watoto waliendeleaje?
Watoto wake sasa alikuwa anahama na wao tu, akienda akaenda na wao kupangisha, akakaa na wao vizuri, hawana shida hata mpaka saa hii.
Oh. Uhusiano wenu na watoto ilikuwa aje? Oh.
Hiyo familia, watoto wetu hao, my brothers na sisters, tuko pamoja, tunaongea kwa sababu sasa no.
Mnaongea. Na walikuwa wanajua what is happening hiyo time?
Sidhani kama walikuwa wanajua because sasa wataona, I know wataona.
Lakini wataona hii video yake. Kai.
So
Na wamaijua. Wamaijua hii story.
hawakujua kwa sababu sasa unajua ni wale walizaliwanga nyuma yangu na wamejua wamekuja kuja tu, baba akakufa.
Kai.
Sasa pia hawakuelewa what happens, but sasa wakati baba alikufa, mama akabaki huyo kuhangaika kwenda kurudi nini, akaanza kuhangaika na wao.
Yeah.
Ikafika mahali sasa mwenyewe akakutana na ugonjwa akalemewa. Huyu my brother huyu mkubwa Bishop, yeye ndiye alienda tena kumtafuta town, watu wakimwambia usiache mama yako akakufia nje, mrudishe nyumbani.
Yeah. Yeah.
Ile roho mzuri, roho ya utu
So nyinyi hata hamkubeba vitu kwa roho.
hatukubeba, kwa sababu hata hizo vitu zikifanyika sisi hatukuelewa ni nini natukula, kwa sababu sasa sisi tuliona tumepona, hatuweza kubeba vitu, hatukuweza kunini.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa kulingana na ule maombi yenye tulikuwa tunaendelea kwenda church, pastor akiongea sasa akituongelesha ilikuwa hivi ikawa hivi, ndio sasa at least unaanza sasa kuelewa.
Kama sio Mungu leo hii labda mngekuwa.
Ah, hatungekuwa, mimi ningekufa kitambo sana.
We thank God.
Amen.
Amen.
Sasa huyu mama alikuja akapasi. Wakati mama huyo alipasi, sasa ndugu yangu after kumchukua town akamrudisha nyumbani.
Okay.
Kumrudisha nyumbani, alikuja akapasi nyumbani akiwa ako vibaya zaidi, hana any. Watoto wake ni wadogo. Even this my brother mkubwa huyu ndiye alitengeneza hata mpaka sanduku na tukazika mama huyo vizuri.
Wow.
Sherehe ikakuwa sawa, matanga ikaonekana vizuri, watoto wake tukaanza sasa, wakaanza kuishi na my brother.
Okay.
Tukawarudisha tu wote pamoja, tukakuwa one family. After hivyo sasa tumekuwa tu tumegrow tu tukiwa na wao tukiwa sawa kabisa,
Okay. So muonyeshe watoto wengine utofauti.
hata hakuna kabisa, hakuna kabisa.
That's good. Tuendelee.
Sasa wakati mama huyo mama alipasi, sasa tukabaki na huyu mama mdogo.
Yeah.
Sasa huyu mama mdogo akatuchukua sisi wote,
Ah, huyu mwenye hakufanikiwa na mtoto.
yeah, huyo ehe. Sasa sisi wote tena tukarudi kwa ile nyumba, sasa tukakuwa one family, tunakula hapo.
Ah.
Nikitoka nje kama nimeenda mahali, nikirudi niko pale. Nikitoka Nairobi nikienda home niko kwa mama huyu mama mdogo. Tumemzika last year.
Wow.
Yes. Na matanga yake ilikuwa sawa kabisa, tuli make ikakuwa sawa sawa kabisa.
Alikuwa part of hiyo mambo ya uchawi.
Huyu mdogo sidhani, kwa sababu si kumsikia sana.
Mdogo. Okay. Nimeuliza kwa sababu ulisema wale, so nataka watu wajue kama alikuwa part ama hapana.
Huyu hapana, huyo hakuhusika sana sidhani, kwa sababu yeye ni kama alikuwa tu ile tomato ya baba, unaelewa tomato ya baba akitaka kuenda mahali akiwa pale ameenda kazini huko, yeye anaishi naye kule kule kazini, kitembea hivyo hivyo, yeah, so yeye
Okay. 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 Twende. Okay. Okay. Tuendelee.
hakuhusika.
Yeah.
Sasa wakati huyu mama sasa tukabaki familia, maisha yetu imekuja hivyo, na wakati maisha imekuja kuja hivyo, si tukakuwa familia moja na hao mandugu zangu na hao madada zangu kwa ile nyumba.
Yeah.
Wakakuja wawili, wasichana wawili wakapata ndoa wakaenda, hao vijana watatu wako nyumbani, tuko one family, tunafanya vitu zetu pamoja.
Okay.
So ile dharau lile ambalo lilikuwa mwanzo, lile madharau yenye ilikuwa sasa kwetu kwa nyumba yetu, sasa ikaonekana ya kwamba hatuna chochote, Mungu alituinua na akatubariki.
Yes. Wow.
Sasa chochote kikitaka kufanyika nyumbani, lazima nipigiwe simu as first daughter kwa familia.
Yes. Oh, okay.
My brother anaambia, "Hey, Pastor Rose, kuko hivi na hivi, utapata nafasi ukuje ama tufanye aje?"
Yeah. Yeah. Yeah.
Juu sasa ule brother ndio mkubwa kwa familia yote, mimi ndio mkubwa kwa wasichana, so lazima kila kitu.
Yeah.
Sasa nikaona ya kwamba lile dharau lenye lilikuwa, Mungu alikuja ameinua, imekuwa heshima sasa.
Nyumba yetu yenye ilikuwa imedidimia, for now ni nyumba yetu sasa.
Yes. Mungu ameinua.
Hata ukikuja, yes, hata ukikuja kwetu nyumbani. Sasa nikitoka Nairobi, hata nikienda nyumbani, ninaingia mahali pako perfect.
Yes.
My brother amejenga nyumba kubwa sana.
Okay. Wow.
Kubwa sana.
Unaingia pahali, una feel nimeingia.
Naingia, naoga ndani, naoga ndani ya nyumba.
Eh? Wacha.
Room yangu iko huko, naoga ndani, ni ushago.
Na ni ushago saa hizo. Ushago na unaogea ndani.
Naoga bafu kwa nyumba hizo huko ni tatu.
Sio ile ya kufungia gunia alafu unainua.
Nyumba bafu iko na nyumba ngapi?
Tatu.
Choo ni ngapi? Tatu hapo ndani.
Eh.
Siendi nje.
So ukiwa Nairobi na huko uko mahali the same. Hata maybe kule ni better than huko.
That is how that huko hata ni sawa sana. Hivyo ndio huwa Mungu anafanya.
Eh.
Kwa Mungu anainua ikiwa akiamua ni hivyo, bora tu unamjua Mungu unayemtumikia.
Mungu anainua. Na akiamua ni hivyo. Yes, exactly.
Bora tu unajua ya kwamba unadili na mtumishi wa Mungu mgani.
Eh.
Bora tu unajua unaombewa na nani.
Eh.
Bora tu ujue ya kwamba imani yako inakutuma wapi na unataka aje.
Yes.
Mungu anakupatianga tu ile tamanio la mo.
Hebu imagine Pastor Rose, mungeanguka kwa mikono mibaya hiyo time.
Tungekuwa tumeisha.
Pastor ni wrong, wacha tuseme hivyo. Ash.
Tungekuwa tumeisha.
Hata mungekuwa.
Tungekuwa tumeisha kabisa completely.
Hata leo ungekuwa hapa kuelezea ushuhuda.
Hakuna.
Yeah.
Singekuwa hapa kwa sababu sasa ile maisha hali yenye nilikuwa, ningepata pastor ule ambao si ule neema ya Mungu, Mungu amempatia neema ya kuombea wagonjwa, ya kudili na majini, ya kudili na uchawi, singekuwa.
Yes. Yes. Yeah.
Kwa sababu gani? Angetapeli mama.
Aki imagine.
Angemwambia leta kondoo ama ulete mbuzi, leta kuku blaka tuchinje, leta pesa.
Leta hizo kuku.
Imagine hakuna hata ndururu huyo mchungaji aliitisha my mom. Hakuna.
Wow.
Hiyo ninaongea nikijua kwa sababu niliombewa, na akitoka hapa akienda sikuona akipewa kitu.
Hakuanza kusema sasa uze hizi kondo mbili, pea Mungu hii ng'ombe.
Hata asema ati sasa hii ng'ombe lazima niende nayo. Hapana. Huyo pastor hakuongea chochote.
Na mkakuwa sawa.
Labda mama kama mwenyewe penye ako alinipatia shukurani.
Yeye ndiye anajua.
Hiyo ni yake na Mungu, kwa sababu hayuko na sijui peke yake. Hakuna kitu huyo mchungaji aliitisha.
Wow, tuendelee na story.
Yes. Sasa maisha ikakuwa hivyo.
Yeah.
Baadaye after huyu mama ule wa pili akaenda, huyu mwingine pia tukakaa na yeye ametulea. Tukakuja kabisa tukamjengea, akakuwa maisha mzuri, watu wa kwao wakatupenda pia, wakasema hata dada yetu hakupata mtoto hapa lakini ako na watoto.
Yeah. Yes.
Kwa sababu waliona vile huwa tunambeba. Mostly me, wakati ninatoka hapa Nairobi ninajua mama ako nyumbani. Naenda na budget. Nikiwa hapa Nairobi nimepata 100. Namuuliza mama, utakula omena?
Yes. So, omena.
Niko tu na 50 mama.
Eh.
Tuma tu hiyo 50 namtumia. I just mavazi yenye mama hata wakati alikufa, unajua kwetu mtu akifa manguo zake zote after burial 3 days wanaweka hizo nguo hapo nje, wanasema sasa watu wagawane.
Eh.
Watu wao masista zake wachukue, watoto wake wachukue mavazi yake, waende wasichome, hatuchomangi.
Na mbona uvae nguo ya mtu amekufa?
Hiyo sasa I think it's just ni kama desturi, I don't know, but I think ni kimila.
Kimila. Hey.
Lakini sasa wakati hizo nguo wanasemanga msichome, wapatiane, upeane watu, pandie watu wavae, upatie tu watu wavae juu kama ni nguo mzuri zinaweza saidia.
Unaona ni mzuri kitu kama hiyo kufanyika?
Sasa unajua kwa sababu hizi nguo hazina ubaya, mimi sioni kama kuna ubaya, kwa sababu sio ati unapeana kwa sababu sina desturi fulani. Like unaweza zibeba. So unaona hata kama hizi sometimes hizi ma children's home watu hubeba, watu wanapelekanga nguo kama hizo, wanabeba wanapeleka watu, zinaenda kusaidia watoto.
Eh.
Unaona, hazina ubaya na hazina effect yoyote.
Yeah. Yeah.
So wakati walimwaga pale nguo, ikawa nguo mingi pale ni zile nilinunua. So mimi nikawaambia hizi nguo zote karibu 3/4 ni zile nilibaia mama, na mimi siwezi chukua sasa juu niko na nguo.
Oh. Yeah. Yeah.
Sasa wacha tu masisters wangu na wale wengine wao wa baba yangu na masisters za mama, wacha wachukue tu, haina shida.
Wachukue. Yeah.
Vitambaa nilikuwa nimenunulia mama vitambaa za kutandika viti.
Yaani ulimpenda kama mama yako.
Kabisa kabisa. Na hata wakati nilipata bwana nilipeleka kwa nyumba kwa mama, aenda aone mama.
We. Alifurahia aje?
Aenda asalimie mama.
Alifurahia sana.
Unaona huyo mama by the way nilimdhamini kwa sababu alikuwa mzuri.
Okay. Hata sisi tunampenda mahali yako.
Alale pema.
Yeah.
Amen.
Sasa mam vile alipasi sasa, amepasi nikiwa mtu mkubwa hivi sasa.
Yeah.
Amepasi nikiwa na watoto wangu.
Wow.
Nikiwa sasa ni mtu najielewa, ni mtu naweza fanya 1 2 3, ni mtu ambao sasa saa hii ninaweza hata mimi pia kuelekeza mwingine.
Mm. Mhm.
So sijahangaika wakati amepass, nilimwachilia aende salama na maisha yangu ikawa sasa nayo pia Mungu anainiinua na anaendelea kunibariki.
Mm. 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 Ulikuwaje mpaka ukakuwa pastor?
Okay.
Yeah. Hapa sasa tumefika hapo.
Sawa. Sasa mimi ndio nikuwe mchungaji ama ndio nifikie kiwango ya kuwa mchungaji nikiwa mdogo.
Mm.
Nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kuhubiri. No, unaona kuhubiri ile mtu unashikanga kijiti
Okay. Mm. Oh, kama microphone unaiinua.
kama microphone. Na sasa kwa sababu si nimekuambia wakati ulianza kuenda huko sasa nikaanza kuona vile huwa pastor ule anafanya, nikaanza kuimitate sasa.
Mm. Yes. Okay.
Nikikuja huku sasa nyumbani tunacheza na watoto wengine, nasema mimi nataka kuwa pastor.
Yes.
Unaona, unajua ile kitu ambayo uko nayo ndani ya moyo, hiyo kitu ndio Mungu anakupatianga.
Yeah. Mhm. Yes.
Hiyo kitu tamanio, wanasemanga your vision. Vision yako ya kesho ukitaka Mungu aiinue ama uione, ni lazima uiweke katika action, katika matendo na kufanya.
Mm. Lakini mimi nilipenda redio.
Eh? Na si unaona? Na eh?
Ungenipata na redio ya betri moja hapa. Nilikuwa nasikizanga Radio Africa usiku silali.
Sasa mimi KG, mimi nilikuwa nachukuanga kijiti, watoto wamekaa hapo wanaimba, nasema tunataka kufanya kanisa, mimi ndio nakuwa mchungaji.
Yeah. Yes. Mhm. Yes. Mchungaji. Mm.
Sasa mimi na unajua wakati niseme kutoka toka huko nyuma,
Mhm.
sana sana tulikuwa tunaongea tu Kiluhya, lakini sasa tukakuwa kuwa kidogo sasa nyumbani hata sasa watoto wanaongea Kiswahili.
Yes. Yes.
Sasa nachukua microphone hiyo kijiti, nachukua microphone naanza kusema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, na wale wanasema amen.
Yes. Yes. Amen. Eh.
Hey, hey, mimi ni pastor.
Eh.
Sasa hata sijui mambo ya kusema jina, lakini nasema mimi ni pastor na nataka kila mtu asikie neno.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Bwana Yesu anawapenda na nataka watu wakienda kanisani wakae chini wasikie neno la Mungu.
Eh. Eh. Eh.
Yaani siendi vile kunaenda, lakini mimi bora nina focus kukua like ninahubiri.
Eh. Mm. Mm.
Nataka bora nijione nahubiri.
Okay. Hii mambo ya majina na nini haiko.
Hiyo sitaki.
Mm.
Sasa nilianza kufanya hivyo nikiwa huko nyuma nyuma.
Mhm. Mhm.
Sasa nilipokuwa stage ile yenye sasa ya uteenager, nikakuwa youth leader.
Mm. After mmepona, mmeokoka sasa.
After tumepona tumeokoka, nikaanza kuwa nini youth leader pale kanisani.
Mm. Youth leader. Mm.
Unajua sasa kuwa youth leader lazima ukuwe na kitu ya kusema, but hii mambo na kuongea sana, I was like, nilikuwa naongeanga sana.
Mm. Okay.
Yeah, nilikuwa mtu wa kuongea sana.
Yeah, unaonekana. Mm. Mm.
Nilikuwa mtu wa kuongea sana. Sasa pastor wakanichagua kuwa youth leader, nikaanza napanga hao wa youths na nawaambia mkienda mahali vile mnafaa mubehave.
Mm. Mm. Yeah.
Yaani nakuwa kama mtu kama mwalimu, ninawafunza, nawaambia mkienda mahali msibehave hivi, mkienda mahali mnakaa chini, kama mtu hajakwambia ongea usiongee, kama mtu hajakwambia keti usiketi, kama mtu hajakuuliza kitu usijibu hata kama unajua.
Mm. Yeah. Mm. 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 Yes. Mm.
So nikaanza kuwapeleka hivyo, nikaanza kuwapeleka hivyo, nikaanza kuwapeleka hivyo.
Mm.
Nikatoka hapo wakati nilimaliza hiyo mambo ya youth, sasa wakanipromote tena katika kikundi ile ambayo tulikuwa like ushirika,
Mm. Okay. Mhm.
kukuwa mshirika katika ushirika katika saidi yetu.
Mm. Mm.
Wakasema mimi ndio nitakuwa naongoza maombi, nitakuwa naongoza maombi hiyo area yetu.
Okay.
Sasa siku ya ushirika Thursday, nikitoka shule nakimbia,
Okay.
tunaenda ushirika jioni. Unajua nyumbani sasa ni ngoma, watu wanashika ngoma. Sasa unapata pastor anasema utasoma tu verse moja.
Mm.
Na unajua hiyo kitabu haijai nitoka kwa kichwa.
Yes.
Nilikuwa napenda Zaburi.
Mm.
Zaburi 23.
Mm.
Bwana ndiye mchungaji wangu. Kila mahali nilikuwa naenda na hiyo, kwa sababu hiyo ndio sasa nilistiki huku, Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Mm. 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 Mm.
Nikishasoma hivyo, alafu nirudi hapo niseme ya kwamba hata ukipita katika bonde la uvuli wa mauti hutaogopa.
Mm. Mm. Yes.
Eh?
Mm.
Na ataandaa meza mbele ya watesi. Watesi wako ni wale waliokuchukia.
Mm.
Watesi wako ni wale watu ambao hawakupendi. Watesi wako ni wale waliokuroga, wakakuweka majini kwa tumbo, wakakupeleka huko.
Mm. Mm.
Wapende tu, lakini waombee.
Mm.
Mungu awakuje awainue, aweke meza mbele ya watezi waone, yani waone Mungu aki.
Yes.
So nilikuanga ni kila mahali naenda nasoma hiyo.
Saburi.
Nasema okay, tufungue Zaburi 23.
Saburi ni Psalms.
Ni Psalms. Yes.
The Lord is my shepherd.
Exactly. Hiyo sasa Unajua Kisungu sasa hiyo nitaongea siku ingine.
Yeah.
Nitasema about that.
Yeah.
Sasa
Wewe mtu akikaa na wewe hawezi boeka.
yes, Sasa nikawa hiyo kitabu ndio iko wapi? Kwa akili. Kila mahali ninaenda nikaanza. Na ninaona nikifafanua kweli naona inakuja.
Yeah.
Kweli nikifafanua naona watu wanasema Bwana ndio mchungaji wangu. Nikaanza kusema Bwana ni mchungaji wangu. Hata angalia usiku ukilala, bado anakuchunga tu na umelala, anakuwatch. Ukiamka asubuhi ana watch, anakuona. Unaenda ukitembea, ukienda kazini, ako nyuma yako anakuchunga. Wewe umuoni lakini anakuona kwa roho. Unaona? Usiogope ukitembea mahali, usiogope. Unapofanya mambo yako usiogope, maana uko na Mungu.
Yeah.
Anakuangalia. Nikapenda hiyo kitabu. Hiyo kitabu ndio nilikuwa naendanga tu nikisema nikisema. Sasa kufika mahali pakuwa na mchungaji, nilienda mahali wanaita Kipkaren.
Okay.
Kipkaren iko I think ni Kakamega. Kakamega County, but nje ya Turbo, Eldoret, Turbo. Yeah. So wakati nilienda kuanza kuishi huko,
Umeanza maisha sasa.
nimeanza maisha, nikaenda sasa nikaanza kuishi huko.
Okay.
Sasa wakati nilianza kuishi huko, nikasikia I feel something like nimekuja area hii na mimi ni mgeni. Nitafanya aje? Ni kwa nini nisianze tu niongee na jirani zangu nione kama wanaweza kubali wakujange Sunday kwa tunaombea hapa kwa miti.
Hii idea ilikuja tu hivyo.
Ilikuja kwa sababu hiyo mwito wakati nilianzanga wakiniamsha kusema kitu, ninasema hiyo Zaburi, wakisema na ninaona nikifafanua watu wanaitika, nikaona hiyo I have a calling.
Yes.
Nikuja kurealize ya kwamba niko na call. Niko na call ya kufanya kazi ya Mungu. Niko na call ya kufanya huduma.
Yes.
So nikaanza kufeel niko na call. Na tena ilikuwa nikiambia mtu hakatai. Nikiambia mtu tufanye aje, si tunaweza anza tu kufanya maombi hapa na Mungu atatubariki tu hata tukiwa watu wawili.
Yes.
Nikaona watu wakaanza kuitikia hiyo mwito wa kufanya prayers. So nikaianza like ushirika. Nikaianza tu kama ushirika. Wakati nilianza tu kama ushirika, tukaanza watu watatu. Nyana watu watatu.
Yes.
Do you know nilisanya hawa watu watatu na watu wakaanza kuja, nikafungua church.
Uongo.
Yes. Nikafungua church Kipkaren.
What are you saying?
Yes, yes. Nikafungua church hivyo tu na ikakuwa church.
Hivyo tu.
Nikapigia my bishop huyu mwenye niko naye saa hii, Pentecostal Revival Church of Africa, tuko hapa Kayolewani.
Yes. Yes. Yes.
Nikapigia bishop simu, nikamwambia bishop, haki huku mahali niko nimeona nimeanza kaushirika, lakini kameshika, watu wananiambia nitafute place, hata kama ni kwa maduka hapo hivyo nitafute ka room tukue tukikua hapo na lakini sasa ninaogopa kwa sababu mambo ya serikali, sina cheti, sina nini license, naomba tu unaweza kuja unipatie ile uweke pale msingi, utupatie makaratasi certificate na unipee barua nianzishe kanisa.
Yes. Yes. Yeah.
Bishop akasema ya uko sawa. Nikamwambia Bishop I'm okay kabisa, watu wako. Bishop akasema kweli eh. Nikamwambia basi fanya hivi, nitumie hata watu wangapi, wawili wakuje waone.
Yes.
Bishop akanitumia watu wangapi?
Huyu bishop ulikuwa umejuana naye aje?
Huyu bishop nilijuana na yeye nikiwa hapa Nairobi. Sasa wakati nilitoka home hiyo miaka ya nyuma huko, sasa ikiwa maisha imekuwa sawa, si nikakuja Nairobi huko kwa hustle sasa.
Yes.
Wakati nilikuja huko kwa hustle ndio sasa nilianza kuja church, nikajuana na yeye.
Oh.
Ndio sasa tena nikarudi kwenda tena kuhustle na ile side nyingine.
Oh.
Unajua ukiwa hustle unaendanga mahali unaona ehe, mlango tu umefunguka kama ya KG hii, hapo ndio unaenda.
Oh. Ah. Mahali popote tu. Ni hivyo.
Hatujali hata tukiwa chini ya miti tuko sawa.
Very soon tunaingia studio.
Yeah,
Ah, watu wanafungua studio. Yeah, yeah.
Kabisa ndio hiyo. Sasa si bishop akatuma watu wawili, watu wakakuja pale wakaletea bishop rumors, wakasema ah, yenyewe pale.
Yes. Wow.
Sasa unajua huko nilikuwa naitwa mchungaji, nikaanza kuitwa pastor.
Yeah.
Pastor Rose, Pastor Rose, Pastor Rose huko sasa. Pastor Rose, Pastor Rose hivyo. Sasa bishop akakuja akasema ah, Pastor Rose pale ako na watu na tukimweka mahali pako sawa, imagine walikuja huko na wakapiga crusade ya 3 good days.
Yeah. Yes. What?
Yes, kwa sababu yangu.
Kwa sababu yako. My God.
The first fruit of PRC Africa is me, Kipkaren branch.
What?
Yes.
Na wakaiweka sasa officially.
Tukapiga. Wakaiweka official.
Yes, na ikaendelea. So katika hiyo hali ya hiyo kanisa kufunguliwa ikaendelea. Sasa mimi tena nikarudi Nairobi.
Nairobi.
Sasa wakati nilirudi huko Nairobi, ndio sasa nikarudi huko na huko kunaendelea, kuna mchungaji.
Okay.
Kuna mchungaji.
But ile ni yako yako.
Ni hii branch yetu sasa.
Oh, so waliweka iwe under you.
Ehe, huko sasa, huko under hii yetu.
Lakini wewe ndio ulikuwa senior pastor pale.
Mimi ndio nilikuwa exactly. Sasa mimi nikarudi huko, kule kukabaki na pastor mwingine huko sasa.
Okay.
Mimi sasa nikakuja huku. Sasa wakati nilikuja bishop yenyewe sasa wakati alikuja hata huko akaona yenyewe hii mwito ya uchungaji niko nayo.
Hey. Okay.
Kwa sababu mimi nilianza kuwa mwinjilisti. Hata nikiwa kanisani, nikiwa youth kijana, nikafika hiyo stage whatever, mimi nimekuwa mwinjilisti sana.
Yes.
Sana sana wa kufanya kazi ya uinjilisti. Sasa hiyo kazi ya uinjilisti nafanya uchungaji na bado nafanya uinjilisti.
Okay.
Sasa ndio bishop akaona kwamba ninafaa, kuna kitu ndani yangu, kuna mwito ya uchungaji.
Una kitu. Yeah.
Faa nikuwe mchungaji. Last year but one, nafikiri hii ni mwaka ya 3 sasa kama nimeombewa mchungaji nikawekwa mafuta ya kuwa mchungaji, and that is uchungaji wangu ulikujia hapo, but ni mwito.
Yeah. Okay.
Hii
Okay, kuna utofauti wa mwito na kusomea. Kwa wewe hujaniambia pahali penye ulienda shule kusomea Bible school nini hujataja.
exactly. Sijasoma. Mimi sijaenda Bible school.
Hao watu unaenda Bible school huwa wanaenda kwa nini?
Sasa unajua hii mwito kitu inasema inatofautisha Bible school na mwito ni vitu ni hivi. Unaona ukiwa na calling ya kuwa na hii kipawa hii nini ya mwito ya uchungaji, ya upasta, kuna vile ukiongea na mtu anaguzwa, kuna ile kitu inatoka ndani like kitu like spirit, Holy Spirit anatap huyo mtu anasikia vile unanisikiza, so una enjoy.
Ya upasta. Oh.
Are you enjoying?
Sana. Ah, sana. Hata director ana enjoy.
Are you enjoying?
Of course.
Sasa ukiwa na mwito, unaposimama kuhubiri ama unaposimama kutoa jambo lolote la kiungu, linaguza mtu haraka sana, kwa sababu ni mwito.
Yeah. Ni mwito.
Lakini kusoma hii, kusoma Bible school hii, kuna ile ambayo yani mtu hata kuenda shule, lakini unajua anajua hii verse hii ama anajua hivi. Alafu most of the time kitu inafanyanga mtu aende Bible school, kuna zile rules, kuna rules za pastors mnapewa.
Yes. Za pastors. Oh.
Kuna ile rules mnapewanga ukienda mahali, ama vile unaamuka, vile unaweza kujiintroduce mahali, yani ni kama guidance tu, ni kama shule fulani, yani mnaenda kujijenga kidogo, muende ukuwe na guidance, kwa sababu mnafundishwanga mambo na guidance hiyo, vile unafaa kubehave like a pastor, vile unafaa kujiintroduce, time zako wakati unasimama kuhubiri.
Ni kama tu shule tu fulani. Kujijenga kidogo. Oh. Oh.
Ukiwa uko kwa roho wewe unaweza enda 3 hours ukihubiria watu, lakini ukienda kwa Bible school unaambiwanga usipitishe 45 minutes.
Hey.
Yes, ukipitisha 45 minutes ujue watu hawataelewa sasa.
Yes. Watachoka.
Watachoka. Mwanadamu wa kawaida inafaa asikize tu for 45 minutes akuwe ameelewa. Hata 30 ni sawa, juu atatoka hapo kama amebeba hiyo kitu, lakini ukipita 45 ujue tena una spoil ile yenye umempatia, utakuwa umeharibu.
Yeah.
Yeah, so hiyo Bible school inakuanga like tu ni kwenda kuguidiwa.
So wewe ukuenda huko, but you are doing better than them.
Mimi sijaenda, ninafanya.
Okay.
Yeah, but nilisikia bishop akisema very soon tutaanza kusoma online. But kama ataleta ni sawa, kwa sababu I'm there, I can like also nitataka pia nijue mambo fulani ya yenye sijui.
Ujue mambo fulani, labda kuna vitu hujui unaweza taka kujua. Okay.
Yeah. Okay, so hivyo ndio mwito wangu ulikuwa, na mambo ya upasta by the way ni mwito. Hiyo ni mwito tu kutoka kwa Mungu. Ni mwito. Upasta wangu ni mwito kutoka kwa Mungu, kwa sababu sijaielekezwa na mtu na sijaishikwa mkono na mtu.
Okay. Yeah.
I just do it. Nikiingia kwa maombi yangu ninaomba, nikiingia kuhubiri nahubiri, nikiingia kuombea wagonjwa naomba, nikiingia, yani niseme Mungu amenipa neema.
Ofisi yako ni gani katika ministry?
Mimi ni mwinjilisti wa, mimi ni evangelist wa mission. Mimi nadili na ofisi yangu ni mission ku open churches.
Vision. Okay.
Yes, yeah.
Sio kuombea mapepo na nini?
Deliverance, I do deliverance, yeah.
Okay.
Mission yangu kanisani, I do deliverance. Yes. Na deal na hizo. Hiyo ndio neema, kwa sababu mimi nilikuwa hapo na Mungu akanineemesha, amenipa hiyo neema ya kudili na hizo.
Unang'oa. So pia wewe unang'oa kung'oa.
Ninang'oa, naomba. Ukiwa uko na imani, naomba na mambo inakuwa sawa.
Between wewe na ule mtu unaombea, nani inafaa ikuwe na imani?
Ule mtu naombea na mimi, kwa hawa watu wote wawili lazima imani zenu zishikane. That is what I trust. And hiyo ndio kitu ninaamini. Ninapokuombea, ikiwa imani yako na yangu haiko pamoja, because Biblia inatuambianga kwamba tunaomba in one accord.
Yeah.
Yeah. So lazima uamini na mimi niamini, alafu tuombe, tuachie Mungu afanye.
Wow.
Unanielewa?
Yeah.
Yeah, kwa sababu ikiwa nakuombea na wewe mwenyewe akili yako haiko, hautaki kuwa vile unataka, so umekuja unaniambia unataka kazi KJ. Unataka kazi. Lakini sasa mimi nakuombea, lakini wewe unasema ah, mimi hata hii kazi nimesunguka sana, hata sioni hata nikipata, hata akiomba.
Sioni hata nikipata. Already usha
Umeharibu ile connection ya kiungu, umefunja. Lazima mkuwe kwa connection moja. Yeah.
Nasikianga kule watu hupigwa makofi na mapepo. Wewe maichapa.
Hapana.
Oh. Wewe hujaisikia hiyo?
Unajua inakuanga hivi.
Umeisikia hiyo?
Hiyo nimeshaisikia by the way, lakini mimi sijawahi chapwa. Kwa nini?
Yeah.
Unaona, wakati unaombea ule mtu ambao amepagawa, kuna jambo moja.
Yeah.
Huwezi ingia tu kwa kuombea huyo mtu ikiwa haujasimama kabisa, unajua imani yako. Hata most of the time I just tell people ya kwamba ikiwa unaona imani yako tafadhali haiko sawa, usikaribie, just sit down, enda nyuma, enda uombee na nyuma. Kwa sababu gani? Hii pepo ambayo iko ndani ya huyu mtu inaona zaidi kukuliko wewe, inaona imani yako zaidi. So wewe ukikuja utaona huyu mtu ataamuka, hata atakugonga teke, atakutoa meno.
We.
Umeelewa?
Director, uko ready kutoka meno?
Atakutoa meno kwa sababu anakuona zaidi kuliko wewe vile unamuona.
Eh.
Juu ni pepo iko hewani na inakuona.
Unajua director wangu pia ni pastor.
Hiyo ni mzuri, tutaenda tu sambamba.
So
Tutamkaribisha yeye.
after hapo ulipata familia, ukapata bwana. So unafanya ministry pia wewe ni wife.
Yes.
Life ya kuwa pastor na wife na pastor inakuangaje?
So acha hiyo life kwanza ya kuwa wife hiyo kwanza, tutaongea siku ingine.
Good. Bas.
Kama
Bas. So kumaanisha anakuja kwa part 2.
nitakuja.
Comments. Part 2 ikuje. Comments, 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 comments.
Yeah.
Now, saizi ukifanya ministry yako ni kitu gani unaangalia sana?
Yeah, katika hii ministry kitu ile ninaangalia sana.
Yaani before uhudumie mtu, hivyo ndio nauliza.
Okay.
Before uhudumie mtu, nini huwa unaangalia sana?
Before nihudumie mtu, ninataka nijue huyu mtu. Tuongee na yeye, aniambie yeye ni nani, ako aje na anataka aje.
Aje kivipi?
Yani for example, mimi umekuja kwangu.
Mimi ni KG, nimekuja kwako. Pastor, nimekuja, nilifika.
Sasa si umekuja, utaniambia pastor, mimi nimekuja, mimi ni KG, nimeona nikuja kwa sababu nimekusikia mahali, nimekuona YouTube na nimekuja, ninataka sasa pastor, niko na shida.
Nimekuona YouTube.
Shida yangu ni hii, shida yangu ni hii, na niliona hiyo story yako vile ulipiga, ninaona ya kwamba inafanana na yangu.
Yes.
Ninataka sasa pastor ushike sehemu fulani, kwa sababu inafanana na hatuwezi fanya yote pamoja, nataka unishikie sehemu fulani hapa, mahali pa mapepo hapa, pa uchawi hapa, hapo ndio kitu inanisumbua sana.
Sana.
So mtu anaponipatia hiyo laini ya kwamba hiyo sehemu ndio inamsumbua sana, anaona ya kwamba anataka sasa aombewe atoke hapo. Sasa mimi nianze sasa kuongea na yeye, nimwambie sasa iko hivi, nataka ufanye hivi, nataka uchukue hatua ya imani na usijichanganye, usiende huku, usiende huku, na ninataka tupange maombi yetu.
Oh.
Kama ni 3 days naenda kufunga, tufunge for 3 days alafu nirudi.
Yes.
Nikisharudi na wewe pia ukuwe umejitakaza kabisa, hujajichanganya, alafu tupige maombi.
Ni pesa ngapi unalipishanga mtu akikuja kwako?
Mimi silipishi kitu na sijawahi lipisha.
Unajua kuna wengine wasemanga silipishangi kitu. Lakini ukipigiwa simu nasikia half a million.
Sijawahi Sijai KG.
Niko na ripoti nilipata.
Sijawahi.
Mtu ananiambia KG bana, tunaitisha half a million. Tutatoa half a million.
Hata half a million, oh Jesus.
Na mimi mwenyewe 100 sijaiona.
Hapana. Mimi sijai hata vile ninaongea hivi kuna watu ninaomba na wao hawako Kenya. Yeah, na kuna wale nimeomba na wao walienda nje.
Wow.
Yes. Wananitafuta, wanakuja naomba na wao, wengine wako Katari, wengine wako Saudia, wengine walikuwa hata makaratasi zao zimekataliwa, na anakuja we pray together, hata shilingi hawajai nipa na sijai waitisha, na wako majuu na wako sawa.
Okay. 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 Okay.
Yes.
Wow, Pastor.
Yes.
We, story yako ni tamu. Nashindwa kuimaliza. Now, maybe kwa wakati, kwa sababu ya wakati, kuna mtu ako pale anasema KG, mimi nataka huyo pastor. Naweza mpata aje?
Okay. Kwa hivyo mimi mtu akitaka kunipata, namba yangu ya simu naweza peana.
Na kwanza saa hii juu umekuja kanisa yako ingine iko wapi saa hii?
Kanisa yetu tuko na bishop.
Ama uko tu na bishop pamoja? Kwa saa hii mko na yeye hapa.
Yeah, niko under bishop now kwa hii kanisa moja ya.
Oh. Kwa hiyo kanisa moja tu. Oh, so mtu akikuja atakuja huko.
Anakuja tu kanisani, haina shida, anakuja tu kanisani.
Oh. So mtu anasema nataka kukupata, uko na mtandao yoyote maybe Facebook ama TikTok ama nini?
Akisijaingi Facebook najiita Rose Anyango.
Uko nayo? Unajiita aje? Rose Anyango. Rose Anyango. Okay.
Unitafuta hapo utaniona, kwa sababu saa ingine huwa nina nini life. Church yetu iko na nini ya life.
Oh.
Saa ingine huwa tuna
Umeshinda, mbona nimerudia Rose Anyango? Ni kwa vile nimesikia umetoka Western, hiyo ni ya Kisumu.
hapana, tuko kwa sisi tunapakana na Wajaka na Wajaluo.
Oh.
Majina tuna share.
Oh, mnashare name?
Tuna share names, sisi tu sababu tuko hapo.
So ukitoka huku unachukua ya huko.
Hata kuolewa, wengi wanaolewa huko, wanaoa huko, wanaoa huko. Yeah, so tuna share majina.
Oh. Nimefurahi sana kuja kwako, patia nambari ya simu kwa mtu yoyote ambaye atakutafuta akupate pale. Mnaweza sasa ongea pamoja ama unaweza mhudumia.
Yes.
Yes.
Okay. Mimi nambari yangu ya simu I hope naweza peana zote mbili, Airtel yeah.
Of course. Yeah.
Nambari yangu ya simu ya Safaricom, ikiwa unataka kunifikia unipigie simu, ama unataka hata tuonane, utanipata kwa 0728 530 909.
Yeah.
Hiyo ni Safaricom.
Yeah.
Airtel ni 0739 33 32 79.
Yeah.
Na kanisa yetu ama kanisa langu tuko hapa Kayole 1. Ukitoka tu Kayole Junction ukitokea huko, na ukitoka Kayole huko utakuja na Spine Road.
Spine Road.
Ukuje paka Kayole 1. Tuko hapo opposite garage. Kuna garage iko hapo, tuko hapo opposite, inaitwa Pentecostal Revive Church of Africa.
Wow.
Utanipata pale Sundays na Wednesdays tunakuanga na service yetu from 5 to 7 weekdays.
Wow. Thank you so much, Pasi.
Yes.
Guys, I hope mmebarikiwa sana na mmeweza kuelimika. Kuna kitu moja nimependa na Pastor Rose na lazima arudi. Nataka tu comments. Kuna tu zile comments mimi hupata na huyu mtu nampigia simu. Kuna kitu nimependa na yeye. Imani ni kitu ya kwanza katika maisha. Kitu ya pili, vile alianza ministry yake. Kitu ya tatu, ni mtu ambaye anajua kujieleza, sio mtu wa vichorochoro. Kama una feel venye mimi na feel, chukua na simu yake tumeweka kwenye comments. First comment tumeiweka hapa, nambari yake iko hapo. Ukaweze kumfikia kama spirit yako ina feel ni mtu ambaye anaweza kuelekeza kwa Mungu. Najua wengi wamefinywa mioyo, wengi wamefanyiwa madhambi, but Pastor Rose ako na wewe.
Yes.
Thank you for watching, we love you. Nikiwa na director wangu Vanian ama Omiso Mtinda akiwa pale nyuma ya kamera, nawasalimia sana. Anasema naongotea. Let's meet in the next video in the Story. Nitaanza sana. Bye bye. See you.